Karibu sana ndugu mtazamaji mahali ulipo, katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukaombe kwanza. Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nguvu zako ni za ajabu na uwezo wako wa kuokoa na kukomboa ni wa ajabu. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu na nguvu zako ambazo zinadhihirika kwa wote ambao wanakuamini katika jina la Yesu Kristo. Tunapoingia kwenye ufunuo huu ambao ni tafsiri ya ndoto, tupe hekima, tupe maarifa, tupatie ujazo wa nguvu zako ili tukatafsiri ndoto hizi kwa hekima ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, ili mtazamaji naye akapate kufaidika na kupata information na habari na maonyo na maelekezo uliokusudia katika ndoto wanazoziota katika jina la Yesu. Mungu nakushukuru maana umesikia na umetenda. Muhudumie mtazamaji wetu, nasi pia ukatuhudumie kwa Roho wako katika jina la Yesu, sema amen. Mtazamaji mahali ulipo, ni mimi Apostle Dr. Jonas-The Great, na hapa kando yangu ninaye mchungaji ambaye anaitwa Pastor Thomas.
Pastor Thomas
Na hii sisi leo tunaenda kuongea kuhusu jinsi ndoto na tafsiri yake ilivyo. Maana ndoto, unapoangalia ndoto mtazamaji na mchungaji Thomas, unapoangalia ndoto unamkuta kwamba hata wakati ambapo Herode alipanga jinsi ya kumuua Yesu, Biblia inasema hivi ya kwamba Mungu alimkujia Yusufu katika ndoto na akamwelekeza akamwambia abebe mtoto ampeleke wapi?
Yeah. Katika ndoto.
Misri, mpaka wakati yule mfalme atakapokufa ndipo ambapo sasa watarudi.
Yeah.
Kwa hivyo Mungu akamkujia, Mungu pale akamkujia kwa ndoto.
Yeah. Kwa ndoto.
Unaona kitu kama hicho, Mungu akamkujia kwa ndoto.
Yeah. Ndio.
Alafu unaangalia tena katika Biblia unakuta kwamba Mungu pia ashaongea na mtu kama wafalme, ameongea nao kupitia kwa ndoto, ya kupitia kwa kina Samueli.
Kupitia kwa ndoto, kupitia kwa kina Samueli, hao wote ameongea nao kupitia ndoto.
Hawa wote ameongea nao kupitia kwa ndoto. Alafu mimi kuna kitu huwa ninasema hivi ya kwamba mtazamaji, ikiwa unataka kuwa nabii, lazima uelewe ya kwamba ndoto na maono kwa nabii inakuanga ni maisha yake. Nabii huishi maisha ya ndoto na nabii anaishi maisha ya maono.
Na maono. Na maono.
Huwezi ukakaa bila hiyo. Na ikiwa umejazwa na Roho Mtakatifu, nataka nisome mahali nionyeshe mtazamaji. Na mtazamaji, leo ninakuomba unitumie ndoto ambazo umeota. Sio lazima ukuwe umeiota usiku wa leo, ama si lazima ukuwe uliota jana. Hata kuna ndoto uliota ukiwa mtoto mdogo na hata sasa hujawahi kuisahau, ama ndoto ukaliota ukiwa miaka mingi ikapita na bado unalikumbuka. Siku zote utakapoota ndoto na ikae kwenye akili zako miaka mingi, hiyo haikuwa ndoto, ilikuwa ni kwamba unapewa habari
Habari za kitu kitakachotendeka katika maisha yako
za kitu kitakachotendeka katika maisha yako, ndugu mtazamaji. Ama wakati mwingine ukaota ndoto na ile ndoto ikawa inajirudia rudia, ukaota ndoto ukaziduka kwa usingizi, eh?
mara kwa mara.
Ukaziduka kwa usingizi, alafu ukarudi tena ukalala, alafu ile ndoto tena ukaliota. Natafuta kitabu kinaitwa cha Yoeli, natafuta kitabu cha Yoeli. Unaota ndoto alafu ukalala, alafu ile ndoto tena ikajirudia tena?
Mtazamaji, ni kwamba mara nyingi huota ndoto, unaota ndoto, lakini walio wengi hawajui maana yake ni nini. Na ndoto huwa tabia ya ndoto, unaweza ukaoteshwa ndoto ukaziona zikawa ni za kutimia haraka, ama zikawa zitamaliza miaka kadhaa ndipo zianze kutimia katika maisha yako.
Ndio. Ndio.
Na unaweza ukakuta yale mambo huko katika maisha yako ni ndoto uliwahi kuota, ukapewa taarifa kupitia ndoto, na mambo yanaanza kutendeka sasa.
Mambo yanaanza kutendeka sasa.
Yanaanza kutendeka sasa.
Biblia inatuonyesha. Watu wengi wanapinga ndoto. Unasikia wanasema hivi, eti nyie mnatafsiri ndoto, kwa nini mnatafsiri ndoto? Biblia inatuonyesha kwamba siku za mwisho ambazo ndizo hizi ambazo tunaishi, siku za mwisho Mungu atamimina roho wake kwa kila kiumbe.
Yeah. Kwa kila kiumbe.
Sikiza sasa kwenye kitabu cha Yoeli mlango wa 2 na kuanzia pale mstari wa 28.
Yeah. Yeah.
Biblia inasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Juu ya wote wenye mwili.
Walio na mwili. Kama uko na mwili, uwe umeokoka hujaokoka, uwe mwenye dhambi si mwenye dhambi, uwe wa dini ya Kikristo ama dini ya Kiislamu ama Buddha ama dini ya Hare Krishna ama dini ya yoyote ile, uwe yani wewe ni mwanadamu uliye na mwili.
Ni mwanadamu, wewe ni kiumbe.
Mwanadamu uliye na mwili.
Yeah.
Biblia inasema Mungu atamimina roho wake juu yao.
Juu yao
Wale ambao hawajaokoka wanamiminiwa kwa nini? Ili pia wasikie sauti ya Mungu na wasikie maelekezo ya Bwana.
wasikie sauti ya Mungu.
Yaani kusikia sauti na kusikia maelekezo ya Mungu ni kitu kimoja na kuyatii ni jambo lingine.
Ni jambo lingine.
Yaani si lazima eti kwamba Mungu tumemwona akiongea mpaka anaongea na wanyama. Mungu ameongea hata na nyoka, Mungu ameongea pia na punda kwenye Biblia tunaona. Na Mungu ameongea na wafalme wasiookoka kama Babeli, wameongeleshwa na Mungu na akawaotesha ndoto. Mfalme Nebukadnezar aliota ndoto.
Swala la Mungu kuongea na wanadamu haijalishi ni mwanadamu ameokoka hajaokoka.
Ndio hiyo.
Maana Mungu kabisa lengo na madhumuni yake watu wamusikie, wasikie akiongea.
Kutii ni chaguo yao, ni jambo lingine.
Kutii ni jambo lingine. Ni wewe utaamua mwenyewe.
Sasa kila mtu awe ameokoka hajaokoka, awe mwenye dhambi si mwenye dhambi, awe wa dini la Kikristo si wa Kikristo, Mungu anasema atamimina roho yake juu yao.
Ya.
Sasa kutii ndio jambo letu sisi.
Kutii ni uamuzi wako.
Ni uamuzi wako.
Maana ya ataongea.
Mungu ataongea, lakini kutii ni uamuzi wake.
Ni uamuzi wako mwenyewe.
Amen.
Kwa sababu Mungu anapoongea na kiumbe, anapoongea na mwanadamu yote, yeye tu Mungu anapenda wote, anawapenda, hataki wewe upotee.
Amen.
Ndiyo maana ni lazima, ni jukumu lake akuongeleshe. Sasa wewe uchukue maamuzi.
Akuongeleshe. Ndio maana nasema uwe umeokoka hujaokoka, uwe wa dini la Kikristo uwe si wa dini la Kikristo, uwe mlokole si mlokole, uwe mtu ambaye unaamini Roho Mtakatifu hujaamini Roho Mtakatifu, unaota. Na leo ninakuambia nataka nikutafsirie ndoto yako. Maanake ndoto ni habari, ndoto ni ujumbe ambao umetoka katika ulimwengu wa rohoni kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo usikize kwa makini, maanake Mungu atakusaidia. Ndio maana Yoeli nabii anasema hivi, Yoeli mlango wa 2 na mstari wa 28, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri.
Waume kwa wake, wana wenu watatabiri. Maana yake Mungu hapo anadhihirisha kwamba, ndugu mtazamaji, kwamba leo hii tunayozungumzia kwamba kuhusu haya mambo ya ndoto ni kwamba ni mara kadhaa umeota ndoto, zingine zimeisha timia na zingine zinakungojea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bora ufanye hivi, cha msingi, hebu chukua simu yako utume ndoto kwa hii namba, yani uandike message tuweze kupata ndoto yako.
Mwingine anaweza kuwa aliota ndoto na akaisahau, lakini kuna matokeo mabaya imetokea.
Na kaisahau kabisa. Inaindi matokeo na ya ndoto uliyosahau.
Matokeo na ndoto alisahau.
Alisahau.
Lakini sasa ndoto huwa ukiiota ni ujumbe umeletewa, na kuna jambo unafaa kuifanya. Either uing'oe hiyo ndoto itoke ndani yako. Usipoing'oa inamea na inakaa kama mti ambao utakomaa na uzae mazao.
Na inapoendelea kukaa lazima mwisho itatimia katika maisha yako.
Inatimia kama hautaing'oa. Kama ilikuwa ni mbaya unaing'oa. Lakini ikiwa ni ndoto nzuri unaipalilia.
Unaipalilia. Sasa na kupalilia ndoto ni kuiweka kwa maombi na kuituma kwa mtumishi wa Mungu aiombee.
Ya. Ndiyo maana leo tumeamua kwamba leo utume ndoto yako, ile ndoto unayokumbuka, ile uliwahi kuona, ile uliwahi kusikia.
Ndiyo. Kalabasha. Ndiyo.
Kuna wengine wanasikiaga katika ndoto, unaweza ukasikia ama unaweza ukaona.
Ama akaona.
Sasa ile yoyote uliyoona ama kusikia, tunataka uitume.
Ndiyo.
Sasa ni wakati wako wa kutafasiriwa ndoto ili uweze kufanyaje, isiji kama ni nzuri itimie, tukuelekeze vile itatimia.
Ndiyo. Itimie. Ndiyo.
Kama ni mbaya tayari tuipinge haraka, tuing'oe itoweke, isiji katimia katika maisha yako.
Ndiyo. Tayari tuing'oe. Tuing'oe, itoweke, ikauke. Sasa Mungu anasema waume kwa wake watatambiri, wazee wenu wataota ndoto.
Hata wazee wataota ndoto,
Kwa hivyo hili jambo ndoto limetokana na Mungu. Wataota ndoto na vijana wenu wataona maono.
hata wazee wataota ndoto. Sikia sasa,
Vijana wenu sasa ndoto na maono zinaenda pamoja.
ile ni ndugu na ndugu.
Ni ndugu na ndugu. Sasa nikutofautishie ndoto hivi, nikwambie, mtu mmoja anaweza kauliza tofauti ya ndoto na maono ni nini?
Ni nini?
Sasa ndoto, ushaenda kwa sherehe, ndoto ni picha ambazo zimepigwa kwa event fulani, kwa jambo fulani likitokea, lakini picha hizi zikapigwa kwa sehemu tofauti tofauti. Hiyo ndio inaitwa ndoto. Unakuta ya kwamba pengine ilikuwa ni sherehe ya harusi, ukamkuta mkampika binti harusi akiwa bado hajavaa ile nguo ya harusi, na baadaye mkampika ile hakifaa ile nguo ya harusi, na baadaye mkampika akimatch akienda kuolewa, na baadaye mkampika kama anavaa pete, na baadaye mkatoka kwa hiyo sehemu ya kufanyia harusi mkaenda mitoni mkapigania mapicha kule, baadaye mkatoka mkaenda kwa hoteli mkapiga picha. Sasa hizi picha ukaziletea mtu ukamwambia hii ilikuwa ni harusi, na wewe umemletea na huyu mtu hakuwa ndani ya hiyo harusi, atakuhitaji akishika picha hivi anakuuliza, na hii mlipikiwa wapi?
Yeah.
Tafsiri ya picha. Alafu nyingine akichukua anakuuliza, na hii ingine mlipikiwa wapi? Na wewe unamwambia. Sasa hivyo unamwambia hii tulipikwa kabla hatujavaa nguo ya harusi. Hii tulipikwa mtoni baada ya kuvaa nguo ya harusi. Na hii picha tulipikwa sasa tukiwa tayari tuna wazazi na maana unamueleza mapicha. Sasa ndoto huwa ni mapicha tofauti tofauti ambayo muotaji anayaona kwa wakati mmoja.
Yeah.
Ndio maana mtu atajiona akiwa Nairobi anaingia kwa kazi, na ghafla anajiona akiwa mitoni kule Ushangu. Ako Ushangu.
Yeah.
Alafu ghafla anajiona ameingia ndege anaenda Amerika, na ni ndoto ile ile moja.
Na ni ndoto ile ile moja.
Sasa ndoto inahitaji kutafsiriwa, ndugu mtazamaji. Manake ndoto ni mapicha tofauti tofauti, lakini kwa wakati mmoja, kwa kitu kinachoendelea, na unaambiwa habari ya maisha yako. Sasa maono ni kama kuangalia TV.
Yeah.
Maono ni kama kutazama TV wakati wa taarifa ya habari. Kwa wakati wa taarifa ya habari unaangalia TV, yani inaanza hivi ya kwamba matangazo ya bidhaa fulani, matangazo ya inaitangwa matangazo ya biashara inaanza.
Ya bidhaa fulani, unaona tu.
Matangazo ya biashara unaiona ndio hiyo matangazo ya biashara. Baada ya matangazo ya biashara kukwisha, unamwona mtangazaji ndio hiyo anakuja, anakuja na mbwembwe zake, anakuja na mbwembwe zake mtangazaji, anakuja anaketi kwa meza kama vile tumeketi kwa meza hapa.
Yeah.
Mtangazaji ameketi, anaanza kutangaza. Wakati mwingine tunaona mtangazaji mwingine anatoa karatasi moja anatupa, anasoma, anatoa ingine, anaendelea kusoma taarifa.
Yeah.
Ikisha kwisha anakuambia na taarifa imekwisha, uendelee na anaondoka.
Anaondoka.
Sasa maono ni moja kwa moja, unaona na unasikia sauti, lakini ndoto ni hatari, maanake ndoto ni mafumbo.
Ndoto inahitaji tafasiri.
Na ndio maana leo tunaenda kutafsiri ndoto katika jina la Yesu.
Ya. Ndugu mtazamaji, leo ni siku yako. Hebu changamuka, changamuka, changamuka.
Amen. Achangamke kabisa. Na hatari ya ndoto ni hii. Hatari ya ndoto ni hii.
Ya.
Kwa mtu asiyejua ndoto, hatari yake ni hii. Ataamuka ambie mwingine, niliota ndoto nikaona ng'ombe wetu amefuka kwa shamba la kahawa na akakula kahawa ikaisha, na hiyo ilikuwa ni ndoto. Ukaamuka asubuhi ndoto linakusumbua, halafu ukapelekea mtu mwenye hajui kutafsiri ndoto. Ataamuka aanze kukwambia Mungu anakuambia hii ng'ombe yenu itashuka na ikule kahawa. Sasa hiyo sio kutafsiri ndoto.
Matokeo yake sasa, ukiendea mtu ambaye hajapewa neema ya kutafasiri ndoto, hapo umepotea.
Amepotea. Amepotea. Yaani mtu anakwambia ng'ombe ni ng'ombe kwa ndoto, ama kwambie mto ni mto kwa ndoto, ama kwambie mlima ni mlima kwa ndoto, ama kwambie ulimuona anti ni anti kwa ndoto.
Atakueleza kitu kingine.
Sasa hapo ndipo ambapo shetani anaharibu watu, kwa sababu ndoto, kila wakati ukiona picha kwa ndoto ni roho iliyojigeuza ikakuwa hiyo picha, ni roho iliyojigeuza.
Ikawa hiyo picha. Wakati mwingine, ndugu mtazamaji, unaweza ukapata Unapigana na mtu ama mtu anakufanyia mabaya na unaona unamjua sura.
Anamjua sura.
Unaweza ukapata ni roho fulani imejigeuza kuwa picha huyo mtu.
Ni tofauti sana, ikakuwa kama huyo mtu.
Alafu sasa kama ukiendea mtu ambaye hana uwezo, hajapewa uwezo wa kutafasiri, ataanza kukwambia yule muogope.
Unaona, wa kutafsiri ndoto. Ni yule mtu muogope, na ni uongo kabisa, kwa sababu kuna wakati mwingine shetani anatamani sana kugonganisha na kuharibu.
Na ni uongo.
Na sasa leo tunaenda kuongea kuhusu aina ya ndoto na tafsiri yake.
Ndugu ya aina ya ndoto na tafasiri yake.
Tunaongea kuhusu tafsiri ya ndoto tofauti, na tafsiri ya ndoto ya kwanza ambayo tumeiandika hapa, ndugu mtazamaji, ni ndoto ya kuota unakunywa maji machafu.
Machafu. Ndugu mtazamaji, sasa jipange, jiandae sasa kutayarisha zile ndoto zako zote ulizoota, ili kama ni ndoto mbaya zisije kutimia. Ukichelewa zitatimia.
Leo tunataka tung'oe ndoto.
Tunataka tuondoe hizo ndoto, matokeo ya ndoto yaondoke.
Tunataka tung'oe matokeo mabaya ya ndoto uliota. Matokeo mabaya ya ndoto ulioiota. Na leo tunaongea ndoto ya kwanza ni wakati unaota, aidha unakunywa maji machafu.
Machafu.
Maji machafu, yani umeona uko kwa ndoto na ukasema hebu niende nikunywe maji, maana unaisikiu. Sasa unaenda katika mfereji ama unaenda unachukua kikombe unakuta iko na maji, na wakati umeikunywa hivi ukatambua kwa mdomoni umekunywa maji yaliyochafuliwa, umekunywa maji machafu na ni kwa ndoto. Ama wakati mwingine ukawa unaisikiu na ukachukua maji kwa ndoto ukakunywa ukiwa ndani ya ndoto, ukahisi si maji kabisa, ni damu. Ni damu umekunywa. Ama ukahisi kabisa umekunywa kitu kingine ambacho ni kichafu, mpaka hata kikifika kwa tumbo katika hiyo ndoto unahisi kutapika ama unahisi kuchafuliwa roho.
Ya. Unahisi kutapika, unajisikia vibaya.
Umeota ndoto ukakunywa maji machafu. Ishara yake ni nini? Ishara ya ndoto ili mtazamaji ya kwamba umeota ama unakunywa maji machafu, ama unapewa wewe unapewa maji machafu na unaikunywa, ama umechukua maji kwa hiari na ukakunywa katika ndoto ukatambua imechafuliwa. Ni kwamba adui katika ulimwengu wa roho ama mchawi katika ulimwengu wa roho anachafua mambo yako, anayaweka sumu na anakukulisha sumu.
Anakukulisha sumu kabisa.
Na ndio sababu ya Yesu kuongea kwenye kitabu cha Marko mlango wa 16. Yesu aliongea kwenye kitabu cha Marko mlango wa 16 na mstari wa 18.
Ya.
Biblia inasema hivi, watashika nyoka. Sasa nyoka hawa ni nyoka wa kichawi.
Watashika nyoka, nyoka wa kichawi.
Watashika nyoka wa kichawi hata wakinywa kitu cha kufisha, wakinywa kitu cha kufisha.
Cha kufisha.
Sasa hapa mtazamaji utajiuliza maswali mengi hivi ya kwamba mtu mwenye akili timamu anawezaje kutafuta kitu cha kufisha akunywe?
Akunywe.
Hawezi. Ila mchawi atakuja kwenye ndoto na atakuotesha kwamba unaisikio na ukimbie kwenye mfereji ama ukimbie kwenye kikombe uchukue maji na ukikunywa utahisi umekunywa maji machafu.
Ukunywe.
Utahisi umekunywa kitu ambacho kinakuchafua moyo wako.
Ya.
Yaani ama ukaota kwa ndoto umeshikwa mikono. Kuna dada mmoja fulani aliniambia hivi ya kwamba alikuja akaniambia hivi, dada mmoja akaniambia, Apostle, mimi nilioteshwa nikiwa nimekujiwa na wanaume watatu na wakanishika mikono wakaifunga na wakachukua bakuli ikiwa na maji machafu wakanipea nikakunywa. Walinishika na nguvu, yani akashikwa na nguvu akakunywishwa maji machafu kwenye ndoto.
Akakunywa maji machafu.
Alipokunywa yale maji aliniambia hivi, Apostle, nilichafuliwa roho na hata niliamuka kwa hiyo ndoto nikiwa nahisi roho yangu imechafuka. Akaniambia tangu siku hiyo alianza kuumwa na tumbo mfululizo na iponi.
Alikulishwa, hiyo ni sumu alikuwa anakulishwa, anakunyweshwa.
Sumu ya wachawi. Alipewa sumu ya wachawi. Na ndio maana Yesu anasema hivi, watashika nyoka hata wakinywa kitu cha kufishwa.
Hiyo ni sumu.
Wakinywa, si wakikula, wakinywa, wakikunywa kitu cha kufisha.
Wakikunywa kitu cha kufisha
Maandiko yanasema akitawadhuru kabisa.
hakitawadhuru, hakitawadhuru.
Akitawadhuru kabisa. Hayo ni Marko mlango wa 16 na mstari wa 18.
Ya.
Sasa kuna ndoto unaweza ukaota mtazamaji, ukakuta unakunywa maji machafu ama unakunywishwa. Hivi ndivyo wachawi wanaharibu mboma za watu.
Na ndugu mtazamaji, unapoona umekunywishwa maji machafu, vile vile ni kwamba tayari umekunywishwa sumu. Itaanza kufanya kazi katika maisha yako, itaanza kufanya kazi hata katika ndoa, inaanza kufanya kazi katika watoto, upande wa pesa, inafanya kazi pande tofauti tofauti.
Yeah. Yani itafanya kazi upande wa mashamba, utakuta shamba lako halitoi kitu. Itafanya kazi pande ya biashara, utakuta biashara makastoma wameanza kukutoroka.
Ya.
Itafanya kazi katika mahusiano yako, maanake tayari ule hutu wa kupendwa ndani yako, hii ndoto ya kunywishwa Na hii ndoto ya kunyweshwa maji machafu ni sawia na ile ndoto ya kujikuta unaoga na maji machafu,
Ama unatembea katika matope,
ama unatembea kwenye matope, ama unatembea kwenye maji machafu. Sasa hii yote ibilisi na pamoja na wachawi wananuizia kuchafua nyota ya mtu.
Ya.
Wacha nitumie lugha ya nyota, maana wengi wataelewa.
Ya.
Yaani unakuta ibilisi na wachawi wamenuizia kuchafua nyota ya mtu, nyota ya biashara, nyota ya utajiri, nyota ya maji, ya mali, nyota ya mahusiano, nyota ya afya yako.
Kuchafua nyota ya mtu. Tayari imetiwa sumu. Ya.
Sasa kama huyo dada nimesema aliota anafungwa mikono na wazee wenye hawajui katika ndoto, wakamfunga na wakachukua bakuli wakamnywesha maji machafu.
Ya. Maji machafu.
Tangu siku hiyo akaanza kuumwa na tumbo.
Tayari kunyweshwa sumu.
Mwingine alikuja akaniambia, Apostle, niliota kwa ndoto nikikunywa maji ambayo nilihisi ilikuwa imeosha maiti. Ilikuwa imeosha maiti.
Unaona?
Akaniambia, Apostle, nilikunywa maji na nilipoangalia nikakuta ilikuwa inaosha maiti. Amekunywa maji kwenye ndoto. Sasa hii ndoto ya kuota unakunywa maji machafu ni baadhi ya ndoto zile ambazo ni hatari ukiwa unafanya uchumba ama unachumbiwa na ukaota hiyo ndoto, aki unahitaji ukombozi wa haraka. Ikiwa umeanzisha biashara na ukaota ndoto, tumesema ndoto akinywa maji machafu ama akinyweshwa ama akitembea kwenye maji ama akiyaoga ama akitembea na miguu yake anahisi anakanyanga maji machafu.
Akinywa maji machafu, akinyweshwa maji chafu, ama akitembea katika maji machafu, ama kiaoga katika tope.
Mengine anakuwa maji ya sewage, ya choo, anahisi anakanyanga maji ya choo.
Ya.
Mwingine anahisi anakanyanga maji na iko na hatari hatari ndani. Sasa mtu huyu ni kwamba adui anachafua nyota yako, adui anatia sumu.
Anachafua nyota yako,
Yesu anasema kuna uwezekano.
sumu katika maisha yako.
Yesu amesema kuna uwezekano ya mtu kunywa maji machafu, na hatujaambiwa ni kwa hiari yake, ila anaweza kuyakunywishwa
Anaweza kukunywishwa maji machafu.
machafu.
Tayari unapoona katika usingizi wako, katika usiku, ukiona ndoto ya namna hiyo, tayari ndugu mtazamaji, kitu kinachoweza kusaidia ni kwamba ile tumekuambia leo, tumekuja kusaidia wewe mtazamaji, tukusaidie, kwa sababu ni mara nyingi umeota ndoto lakini hujajua maana yake, na zingine zinaanza kutimia katika maisha yako, unaona matokeo mabaya katika maisha yako, kumbe hujui ni ndoto uliwahi kuota, unazikumbuka na zingine uzikumbuke.
Ndio.
Ndio maana tumekuja kukusaidia ili zile ndoto zote ulizowahi kuota, zile unazokumbuka zote, ama yale yote uliyowahi kusikia katika usingizi umelala, hebu andika message, tunataka tustafasiri ndoto zako.
Andika tu message.
Ikiwa ni mbaya, tunazing'oa kabla hazijatimia, na hata kama zile zitakuwa zimeanza kutimia tutazing'oa vile vile, na hata zile ambazo sasa ni baraka juu ya maisha yako, tayari tutakuelekeza vile utazipalilia na ziweze kutimia katika maisha yako.
Tunazing'oa kabla. Ndio. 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 Katika maisha yako. Kuna ndoto ingine mtazamaji, hiyo tushaiongea hiyo ndoto ya kunywa maji ama kunyweshwa maji ambayo ni machafu. Sasa kuna ndoto ingine ambayo mtazamaji unaweza ukaioteshwa. Na ndoto hii ingine ni kuota unakoroma ama unalia kwenye ndoto.
Ama unaongea ongea au watu ni jamii moja.
Acha hiyo kuongea. Kuna hii mtu anaota anakoroma.
Anakoroma kabisa.
Unajua kuna tofauti ya mtu kugoroma kwa usingizi na kuna mtu akiota anakoroma. Hizo ni vitu mbili tofauti. Na mtu anaota analia.
Analia.
Unaona? Sasa kulia ama mtu anayekoroma, mtu akiwa mgonjwa kabisa, utamsikia kwa kitanda amelazwa anakoroma.
Anakuwa anakoroma.
Na hajalala.
Hajalala.
Lakini utamsikia akikoroma pale.
Anakoroma.
Utamsikia akikoroma sababu ya maumivu. Utamsikia akikoroma sababu ya maumivu.
Sababu ya maumivu.
Kwa sababu ana maumivu makali. Mtu ameshapata ajali, pengine amevunjika mguu ama mfupa fulani umevunjika, halafu akaenda kulazwa. Utamsikia hata kama hajalala kabisa, anakoroma.
Sio usingizi, atakuwa anakoroma, anangoroma.
Anakoroma sababu ya maumivu. Anakoroma sababu ya maumivu.
Sababu ya maumivu.
Mwingine, kwa nini mtu analia? Mtu analia kwa sababu kuna jambo limemtendekea maishani mwake.
Ya.
Sasa wewe unapoota mtazamaji ukigoroma na hakuna jambo mbaya limekutokea, ama unaota unalia na hakuna jambo mbaya limekutokea, ama unasikia mtoto akilia kwenye usingizi na ukimwamsha anashangaa kwa nini umemwamsha.
Ya.
Ama mtu mzima unamsikia akilia na ukimwamsha unashangaa kwa nini. Sasa inakuwa hivi mtazamaji, mimi leo nataka nikusaidie, ndio maana nataka uniandikie ndoto yako, na hata kama hautaandika ndoto na kuomba uniandikie matokeo inayokutokea, maanake mimi nabii wa Bwana nimetumwa nisaidie watu kama wewe na nitakusaidia. Na hapa tunatafsiri ndoto ambazo ni za sasa tumeongea tukasema kuna ndoto ile mtu anaota anakoroma anakoroma na hana shida yoyote, anaota akilia na hana shida yoyote.
Anakoroma, anakoroma, hana shida yoyote. Wakati kungoroma akilia, hana shida yoyote.
Akiamuka hata anaweza kucheka akasema, wewe unasema nilikuwa nalia hii.
Hata anaweza kataa, ukimwambia hakubali, anakataa,
Utasikia akisema hii mimi ni yote nikilia kweli, ama umwambie ulikuwa unagoroma.
anakataa.
Yaani kugoroma si kugoroma kwa usingizi. Kuna tofauti ya kugoroma mtu akiwa amelala na kuna tofauti ya mtu akiota akigoroma.
Yeah.
Sasa hii ni kwamba adui kuna mateso ambayo amekupangia. Kuna mateso kama vile mtu akipata ajali ama mtu akiungua akiwa kwa kitanda anagoroma kwa sababu ya maumivu. Sasa adui kuna machungu amempangia,
Tayari hiyo ni taarifa.
ni taarifa anapewa.
Unapopata ndoto kama hizo, hiyo ni taarifa katika maisha yako. Unajua watu wengi ndoto mnazopata ni taarifa. Ni taarifa, unataarifiwa kwamba jamani, hapa mbele kuna hatari.
Kuna hatari.
Haya, kuna ndoto zingine unapata ambazo sasa zinakwambia kuna baraka iko mbele yako.
Sasa hii ni hatari, hii si ya baraka hii.
Unaona sasa? Sasa hii ni ya hatari sasa.
Hii ni hatari.
Unataarifiwa.
Manake hauna jambo mbaya linakutokea, hakuna kitu, hakuna tukio mbaya limetokea, ila ukilala mwenyewe unaweza kuamka ukasema, aki nilikuwa naota ndoto nikilia, ama nilikuwa naota ndoto ninagoroma, nasikia nikinguruma.
Hakuna.
Na ama mwenzio akakusikia akasema ulikuwa unaota ukilia bwana, nini inatokea? Na wewe unaamuka unasema hapana, mimi sikulia.
Ah, mimi sikulia.
Sasa sikia, kuna mateso adui amekupangia. Aidha mchawi amepanga kukufuta kazi, ama kufunja ndoa yako, ama kukuletea magonjwa ya ikutese, ama kufunja uhusiano wako. Nataka tuende kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 61 na mstari ni wa 3.
Yeah. Yeah.
Isaya mlango wa 61 na mstari wa 3. Biblia inasema hivi: kuwaangizia hao waliao katika Sayoni, kuwaagizia hao waliao katika Sayoni wapewe taji ya maua badala ya majivu.
Yeah.
Kwa hivyo mtu anayelia hajavaa nguo, amejipaka majivu.
Aha, yeah.
Ushaona wale watoto wa street, wale wa barabarani, wale ambao wametoroka ama wengine hawana makao, jinsi amejipaka ngamu na akajipaka ile oili, anajipaka oili, anafanana mwingizaji.
Ajipaka majivu kila ni kama katuni kabisa.
Sasa kuna watu rohoni ambao wamepakwa na wachawi, roho zinaitwa za majivu. Majivu umepakwa kila mahali, ukitokea hivi unafanana tumbili. Sijui kama ushaona mtu aliyenyunyusiwa mjivu kwa kichwa.
Inafanana.
Kope zimejaa majivu kila mahali, mapua majivu. Mtu anayefanya kwa mashini ya unga, sijui kama ushakutana naye siku moja. Ni kazi nzuri, lakini sasa tunapeana mfano.
Unafikiria na act kabisa.
Maana unga umemwingia kwa mapua na unga uko kwa macho na uko kwa kichwa, kijana mdogo utafikiri ni mfi. Unaona kitu kama hicho?
Yeah.
Sasa unakuta ya kwamba kuna mtu ambaye ameshafanyiwa hivyo na wachawi, washakuchafulia umbo lako, washaharibu urembo yako, washaharibu ile heshima ya maisha yako.
Yeah.
Ikiwa ni kwa biashara wanachafua. Sasa unaota ukinguruma na ukilia katika ndoto. Maanake kuna maovu, kuna huzuni ulizozipangiwa pale mbele na wachawi.
Yeah. Ulizozipangiwa pale mbele.
Na ndio maana mtazamaji unahitaji uelewe hivi, nimetumwa na Bwana nikusaidie. Unahitaji uchukue simu yako, andika SMS kwa hizi namba unaziona hapa, na uchukue sadaka ya kusema mimi nimehisi mchungaji, nimemsikia ameongelea maisha yangu. Ukisikia hivyo kwa moyo, unachukuanga sadaka ya madhabahu, unajiunganisha na upako. Yaani kuna wapendwa hawaelewi kabisa wakati kwamba mhubiri anapoongea kwa madhabahu huwa hajui mtu.
Yeah.
Sisi hakuna mtu tunakuanga tunajua.
Ah. Ah.
By the way, hata wakati unaona tukisema kuja hapa nikutambirie, si kwamba tunajua, ila Roho Mtakatifu wa Mungu yuko juu yetu na anatusaidia.
Yeah.
Na mtu mwerevu ukishamsikia mhubiri akihubiri na ametanja mambo yako, unakimbia haraka, unachukua sadaka, unajiunganisha na madhabahu.
Huwa ni uelevu yule mtu unaposikia umetolewa unabii.
Ndio.
Unajua kuna kitu kingine, ndugu mtazamaji, watu wengi husahau.
Ndio. Aha.
Neno la Mungu linasema kwamba usikuje mbele ya Mungu mikono mitupu. Sasa huo unaposikia unabii wa Mungu, Unaposikia unabii Mungu amekuletea kupitia mtumishi wake, tayari unapaswa kuupokea kwa sadaka.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndiyo inaweza ikakusaidia, maana sasa ni umuhimu kupokea unabii kwa sadaka.
Ndio.
Huo unabii upokee kwa sadaka. Ndio maana tumekuja leo tukusaidie kwa sababu kuna ndoto tunaona uliota nyingi sana na hujajua maana yake, na zingine ni mbaya na zingine ni nzuri, na zile mbaya zote ambazo zimepitia katika kuota kwako, inatakiwa ushughulikie nazo kuanzia sasa hivi kabla hazijaanza kutimia, maana ni hatari.
Ndio. Ndio. Ndio maana ninasoma maandiko na tunaongea kuhusu kuota unakoroma ama unalia.
Ama unalia.
Unaota unakoroma na sio maumivu, ni mtoto.
Sio maumivu, unalia.
Na unaota unalia. Ama mtoto umemsikia akiota akilia, yule mtoto ni roho yake analia, si yeye. Maanake ukimwamsha kwa usingizi atakwambia haima, mimi sikuwa nalia.
Anakataa.
Yani ni kwamba kama anasoma basi kuna mchawi ameanza kupangia mtoto yule mabaya mbele yake, na roho ya mtoto yule imeanza kuona na inasikitika, inalia.
Inalia.
Ikiwa ni mtu mzima, mchawi tayari ameshaona mafanikio yako, ameona yani hizi vitu ni za kweli. Mimi unajua siumbiri nipendeze mtu. Hizi vitu ni za kweli kabisa. Hata mimi nikiziota ninachukua hatua. Hata mimi nikiota nikilia, ninaamuka, ninachukua sadaka, nakimbia kwa madhabahu, naiweka. Naiweka na ninapiga magoti, naambia Mungu, sadaka hii lambusi kakalaboshanda, sadaka hili liliongele ili mabaya niliyoyaona mbele. Na mimi ni mtafsiri wa ndoto na niko na hekima ya rohoni. Kwa hivyo ndoto mingi nikiziota huwa ninajua cha kufanya. Lakini wewe mtazamaji, wewe umezidiwa kwa sababu wewe si mhubiri kama mimi, hujapewa neema hili kama mimi, lakini niko hapa studio pamoja na mchungaji Thomas tukutafsirie. Sasa Biblia inasema kwenye Isaiah 61 na verse 3, 61 na verse 3 inasema kuwaangizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Sasa hapa tunaonyeshwa akilia.
Yes.
Jambo la kwanza, mtu anayeota akilia ni kwamba kitu cha kwanza ni mtu ambaye furaha yake inaondolewa.
Furaha yake inaondoka, huzuni ndaingia.
Furaha inaondolewa. Kwa hivyo ina maana hivi mchungaji, ya kwamba ndugu ama dada, utakapomsikia mtu akiota anangoroma ama analia, ni kwamba huyu mtu anaondolewa kinachomfanya afurahie maisha. Kuna kila kitu, kuna kitu kama mimi Apostle Jonas, kinachonifanya nifurahie maisha ni kuona ninahubiri kila siku na ninatangaza habari njema na watu wanakuja kunitolea ushuhuda kwamba uliponiombea niliona hiki na hiki.
Kinaondolewa.
Hiyo ndio furaha yangu. Sasa mtu akitaka kuniondolea furaha ni kuniambia nisihubiri. Kama wakati wa corona tumeambiwa tusiende kuhubiri dunia yote, si hapa Kenya peke yake, dunia yote tunaambiwa msiende kuhubiri.
Ya. Ya, hiyo. Ya, ya.
Yaani tulikuwa sisi wachungaji wote duniani kinachotufanya tufurahie kilikuwa kimeondolewa. Sasa Biblia inatuonyesha, na tulikuwa tunaomboleza, tunauliza kanisa litafunguliwa lini?
Kulikuwa na huzuni.
Tunaomboleza. Sasa mtu anayeomboleza ni kwamba kitu kinachomfanya furaha yake iwe huwa kinaondolewa, na roho yake inakiona kikiondolewa.
Kinaondolewa.
Sasa anaanza, roho inakiona na wewe unaanza kuona ni ndoto. Sasa unaota unakoloma ama unaota unalia.
Unakoloma, unalia.
Maana roho ndio inalia. Roho ndio inalia kwamba kuna biashara inaondolewa, kwamba kuna ndoa inavunjika.
Ndio inalia. Navunjika.
Yaani utamsikia mwanamke analala anaota akilia, ndoa lake linaondolewa. Roho yake inaona lakini mawazo yake haioni. Mwingine ni mfanyibiashara, anaota akilia ama anaota akingoloma, ni kwamba roho yake imeona biashara yake iko hatarini.
Ya, ya, ya. Roho yake imeona kwamba kuna hatari sasa.
Mwingine ameajiriwa na analipwa mshahara, lakini akilala anaota akingoloma ama anaota akilia.
Akingoloma, akilia.
Sasa ni kwa sababu roho inaona. Roho inaonanga mbali kuliko akili na nafsi. Roho inaona mbali kuliko masomo.
Maana roho haisinzii, roho inakaaga.
Haisinzii. Inaona. Sasa mtu yule anayeota kwamba anagoroma, anakoroma ama analia, ni kwa sababu roho yake imeona kuna mabaya inayopangwa.
Ya, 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 ya.
Anahitaji ukombozi wa haraka. Anahitaji ajiunganishe na nabii anayejua mambo haya.
Ndugu mtazamaji, ni kwamba kile kinachotakiwa ufanye kwa haraka sana, maana tumekuja kwa muda huu mfupi ambao tunataka tukusaidie, maana kuna hatari mbele yako, kwa sababu kuna ndoto umeota hujajua maana yake.
Amen. Ndio. Ndio.
Na Mungu alipotutuma tukuje tukusaidie, ni kwamba Mungu ametutuma bwana.
Pala.
Kuna watu wengi mnayotazama na kusikiza TV, lakini Mambo mengi mumeota nayo hamjaelewa ni nini maana yake. Na tayari mbele ya hayo mambo unakuta hatari zinaanza kutokea, matatizo inaanza kutokea kwa sababu hukuelewa mapema ili uweze kujiepusha.
Ndio. Hakuelewa.
Ndiyo maana tumekuja, ikiwa ni ndoto mbaya uliyoota kabla haijatimia, tuko tayari kuing'oa.
Atume hapa kwa simu. Tuma kwa simu. Atume hapa kwa simu tuing'oe.
Tuma kwa simu haraka, andika message kwa haraka.
Na mwingine nikasema ni matokeo yanatokea.
Aha, matokeo tu.
Ghafla, ghafla ndoa yake ikavunjika.
Aha, anaweza kuwa na kuna wengine katika ndoto unaweza usione ukasikia.
Ndio.
Kuna wengine usikia wakiongeleshwa na hujaona.
Kuna mwingine anasikia tu.
Hizo zote utume message, tutaweza kukupa tafasiri, alafu tutashughulikia hizo ndoto.
Tuma message. Mwingine akishaharibika kabisa, maisha yake akishaharibiwa kabisa, karibiwa, huwa jina lake liko kwa manyumba ya wachawi ama liko kuzimu.
Aha, ya.
Kuzimu watu wanaulizanga kuzimu ni wapi? Kuzimu ni sehemu mingi sana tofauti na ziko mingi, milioni ya kuzimu ipo. Maanake hata shimo likichimbwa barabarani hiyo ni kuzimu. Mwingine akafungiwa kitambaa kwa nguo chekundu, hiyo pia ni kuzimu.
Hiyo ni kuzimu eh.
Lakini sasa kuzimu kwingine kuko kwa nyumba ya mchawi. Nyumba ya mchawi yeyote hapo ni kuzimu.
Huwe ni kuzimu hapo.
Nyumba ya mganga yeyote hapo ndani ni kuzimu.
Ni kuzimu.
Maana kuzimu kuna njaa mashetani. Sasa mwingine jina lake liko kuzimu, liko kuzimu jina lako aidha limechimbiwa shimo kando ya kaburi, ama jina lako limefungiwa kwa mti na kitambaa chekundu ama cheusi, ama jina lako liko kwa ngozi ya mnyama fulani kwa nyumba ya mganga. Sasa wakati ambapo mganga anafanya manyanga zake, anakanyanga manyanga na kucheza miziki, majina anayaita, utasikia jina lako likiitwa. Aidha unatembea barabarani, utasikia unaitwa Mwinzuka, unaangalia mwenye anayekuita hujui ni nani.
Huoni mtu amekuita.
Ukiwa umelala unasikia unaitwa tena Mwinzuka, Mwinzuka, Mwinzuka. Unafungua blanketi usikie kwani naitwa.
Unashituka. Hujaona mtu amekuita.
Nishasikia nikiwa nyumba fulani mtoto akaitika, akaitika kabisa mbe, akaitika mbe. Mami unaniitia nini mbe? Mami akamwambia sinja kuita. Akamwambia mami umeniita mara mbili nikisikia. Sasa kuna roho zinaitwa za mizimu. Mizimu maana yake ni kwamba ni roho zinazofanananga na watu waliokufa ama jamaa yenu, lakini ni mizimu, maana yake imetoka kuzimu. Kitu kinachotoka kuzimu kinaitwa mizimu.
Ama unaweza ukakuta zinakuita kwa sauti kama ya mwanadamu tu.
Ndiyo.
Unaweza ukasikia sauti ya mwanadamu inakuita.
Aha.
Unauliza mtu, je, umeniita?
Ndio umeniita.
Anakuambia sijakukuita, sijakuita.
Yaani wanadamu wamefungwa, wanadamu wanawindwa, wanadamu wanaangaliwa waharibiwe maisha. Na mtu fulani anapotaka kukuharibia maisha ana consult, anaenda kwa wachawi, anawaambia anataka fulani muharibie maisha. Saa hiyo hiyo wachawi wanatuma jini la kukufuata. Jini linakufuata.
Linakufuata popote unakoenda.
Jini linakufuata. Unaona? Sasa utasikia unaitwa jina na mwenye anakuita umuone. Sasa unasikia ni kama kuna mtu anayekufuata nyuma na ukiangalia kabisa umuone.
Humuoni?
Wengine wakiwa kwa nyumba wanahisi wanakaa na mtu ambaye hawamuoni.
Wanasikia kama kuna mtu hapo, unahisi mtu kwa nyumba.
Nishakaa na ndugu mmoja tukiwa naye akachukua tochi. Ilikuwa hapa saa 4:30 hapa tuko kwa nyumba tunapiga story. Nikaona ghafla amekimbia akachukua tochi, akainua kitambaa ya kitanda, akamulika hapo chini.
Ni kama nahisi kuna mtu hapa.
Nikamuuliza, akaniambia hapa ni kama kuna mtu amejificha chini ya kitanda. Mimi ninamwambia hakuna mtu. Ananiambia ninahisi, akikaa na amani, anahisi ni kama kuna mtu.
Yeah.
Sasa kuna wengine unahisi kabisa ukikaa kwa nyumba ni kuna mtu anakuatazama, anakuangalia, anakuchungulia kwa kona.
Ah, kuna mtu anakutazama.
Mwingine anahisi kabisa anafuatiliwa. Mwingine anahisi kabisa amechapwa kofi. Kuna mwingine alikuja akaniambia Apostle nilichapwa kofi.
Wengine akitembea njiani unaenda ukiangalia nyuma ukiona kama ukisikia kama kuna mtu anakufuata.
Yani ni kwamba adui anakupangia mabaya. Chukua simu yako niandikie SMS na usikawie, na mimi nitakusaidia. Ndoto ingine ya tatu ni kuota kuna pingamizi kwenye njia ambayo unapitia. Mtu anaota kwenye, unaota kuna pingamizi zinazokuzuia usiendelee mbele. Yaani unakuta mtu anaota kwamba kuna pingamizi ambazo zinamzuia. Either mtu anatembea ama anajikuta kwa mlima. Anajikuta kwa mlima, anapanda na kurupuka.
Anapanda na kurupuka, anapanda na kurupuka.
Anapanda na kurupuka. Mwingine unakuta ni shimo liko barabarani, ulikuwa unatembea ghafla shimo likawa hapo.
Alafu kashindwa kutoka katika shimo na unataka kupanda unarudi ndani.
Bonde.
Unataka kupanda unarudi ndani. Na wengine vile vile unajipata umetembea njia unafika mwisho njia inaisha.
Watu wengi wameota ndoto wakipanda milima wanakurupuka.
Wanakurupuka.
Ama wanapanda mlima na wanahisi wataanguka kutoka huko juu.
Akiangalia chini, aya ya.
Akiangalia chini anaona nikianguka sitapatikana.
Anaogopa sana.
Mtu mwingine ameota ndoto kabisa akitembea akafika barabarani Pande hii kukawa na bonde na pande hii lingine kuna bonde, na mahali amekanyanga ni pembamba sana.
Mhm. Mhm. Yaani ni sehemu kama kuna hatari kabisa, yani nikianguka huko.
Yani anahisi nikianguka kwa hii shimo naanguka kabisa, naenda na maji kwa hapa chini yangu, ni kama daranja, lakini kuna kizuizi ambacho akitembea daranja lina yumba yumba.
Mm. Mm.
Daranja lina mtu ameota ndoto kama hiyo na ameiota mara mingi na anaogopa hata kwenda kulala asiote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani ni kwamba mtazamaji, ndoto hizi ninazokuambia ni kwamba adui amepanga kukuwekea kizuizi, vizuizi katika maisha yako.
Mm. Mhm. Vizuizi katika maisha yako. Alafu vizuizi vinaweza kutokea katika mambo mengi. Unaweza kuwa umepanga kujenga, pesa zikaisha hivi.
Itatokea. Ndio hiyo sasa, anazuiwa kujenga hiyo nyumba,
Unaweza kuwa umepanga kwamba ndoa yangu itakaa vizuri kabisa, ukapangilia vizuri, lakini ndoa ikasambaratika.
ndio hiyo.
Unaweza kupanga uchumba, unaweza kizuizi kikakuja ule uchumba ukaharibika, hata mke ukanyang'anywa, ama usimuoe.
Na Mungu anawapenda wanadamu.
Unaona? Mm.
Hakuna itakayotokea maishani mwa mtu, hakuna itakayotokea maishani mwa mtu bila Mungu kumuotesha mtu yule ndoto.
Mhm. Mm. Mungu anamuotesha. Shida ni kwa sababu watu wanapoona ndoto hawaelewi.
Mara mingi nimeambia watu hivi, watu wengi wanafikiria ndoto tamu ndio imetoka kwa Mungu.
Mhm.
Wanafikiria ndoto wameota tamu, sasa hii wanaona hiyo ni ya Mungu.
Aha. Niliota nikiogelea vizuri.
Sasa ingine wakaiota wakaona, wakaoteshwa, ingine wakaona wakiwa wako ndani ya nyumba na nyumba imewaka moto, anaweza fikiri hiyo ndoto sasa ni ya mchawi.
Mm. Aha, anaweza kusema hii ni ya shetani kabisa.
Anaweza fikiri sasa ni ya shetani hiyo. Mwingine akaota ndoto akaona mto unampeleka, akasema hiyo ndoto ni ya shetani isinikujie.
Mhm.
Lakini Mungu huongea kwa mafumbo. Watu wengi hawajui. Mungu huongea kwa mafumbo. Ndio maana Yesu aliongea kwa mafumbo.
Mhm.
Aliongea in parables. Sasa wakati umepangiwa na mchawi kuteketeza maisha yako, mchawi amekupangia kuteketeza maisha yako.
Mhm.
Mungu si mwanadamu eti atakuja kwa ndoto akwambie yule fulani na hizo vitu amezipanga kukutekeleza. Mungu hata kukuja, Mungu si mwanadamu. Lugha yetu ni tofauti na ya Mungu. Sasa Mungu akiona kuna mtu aliyepanga kuteketeza mali yako kwa uchawi, ama aone kuna mtu amepanga kuteketeza ndoa yako kwa uchawi, mtazamaji nisikize, Mungu atakuotesha ndoto ukiwa ni kama uko ndani ya hali ya kuchomwa na moto.
Mhm. Mhm. Ya. Ya. Mhm. Ehe, atakujulisha kupitia hizo ndoto.
Atakuotesha ndoto kama uko katika hali ya kuchomwa na moto.
Ya.
Utaota ukiwa ngari mko nayo na ikawaka moto na uko ndani ya hiyo ngari.
Ikawaka moto.
Ama uko ndani ya nyumba, utaota nyumba limewaka moto na uko ndani ya hiyo nyumba.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Ama uko kazini, utaota ofisi yako imepata moto. Si kwamba mtafsiri mbaya asiyeelewa lugha ya rohoni atakuja kuambie hendo kaweke vidhibiti moto katika ofisi.
Imepata moto. Aha, uweke nyingi sana eh.
Weka vidhibiti moto kwenye ngari, maana naona hii ngari itawaka moto.
Itawaka moto.
Unaanza kushughulika na kuweka vidhibiti moto kwa ngari.
Mhm.
Fire extinguishers unaziweka kwenye wapi? Kwa ngari, kwa maofisi. Unafanyishwa kazi ya bure, kazi ya kuchokesha.
Mhm.
Mungu anapokuotesha kwamba kuna moto unaoteketeza kwenye ofisi, anakuambia kuna mtu aliyekupangia kuteketeza, akufukuze kazini kabisa, umbaki kama mtu ambaye amechomekewa.
Na kabisa kabisa. Amechomekewa na nyumba, amechomekewa na Mhm.
Na watu wanaongea vizuri. Unasikia mtu akisema biashara imefanya nini?
Mhm.
Imechomeka.
Imechomeka.
Na ilichoma wapi? Na tukuona moto.
Mhm.
Ilichoma aje?
Ni kwa
Unasikia mtu akisema ile kazi yangu nilikuwa nafanya imechomeka. Mbona hatukuona moto umewaka?
imechomeka kabisa.
Sasa katika ulimwengu wa roho, ikiwa kuna mtu mchawi ama andui ama kuna maovu umeyapangiwa pale mbele, mtazamaji, nayo mabaya ikikuja itakuondoa kabisa kwenye baraka zako, ama ikuondoe kabisa kwenye ndoa yako, uwe kama mtu aliyechomekewa.
Hatukuona moto. Ya, ya, ya. Mhm. Kabisa kabisa. Aliyechomekewa.
Ama uondolewe kabisa kwenye ofisi yako, uwe kama mtu aliyechomekewa.
Mhm.
Mtazamaji nisikize, utaoteshwa ndoto ya moto kukuteketeza.
Yaha. Mm.
Na hapo mtu asiyeelewa ataanza kusema nilioteshwa na mchawi akinichoma na moto.
Aha. Akinichoma moto.
Kuna adui amepanga kutekeleza pesa yako.
Ah. Amekupangia. Ya, ya.
Amepanga kutekeleza pesa.
Mhm.
Mwingine amepanga kutekeleza ndoa.
Mhm.
Mwingine amepanga kutekeleza afya yako.
Ndio.
Yaani ni moto wa maisha. Huu si moto kama ule ambao ni moto wa kiberiti.
Mhm. Hapana, sio moto wa kiberiti.
Ni moto wa rohoni. Sasa mtazamaji, unakuta unaweza ukaota kuna pingamizi zilio mbele yako.
Mhm. Ya. Ziko mbele yako.
Ukitembea ng'ombe anakuzuia.
Mhm.
Ng'ombe mwenye mapembe
Ama ulikuwa unatembea unaona ng'ombe ametokea naanza kukukimbiza.
anakukimbiza, unaacha vile ulikuwa unaondoka, unapoteza njia.
Kukimbiza, unapoteza njia. Unapoteza njia.
Unapanda juu ya mti, ule mti unaanguka, unainama.
Mhm. Uwe mtu unainama tena. Unainama.
Oh my Lord. Unapanda juu ya mti ukiongopa yule ng'ombe, ukifikiri umeokoka, ule mti pia ni pepo, inakuinamisha pale, kuna ile ng'ombe.
Unainamisha tena. Mm.
Ama sasa unakimbia, unavuka mto, unaenda unavuka Mto mbio uokoke. Ukifika katikati ya ule mto, miguu inakuwa nzito kutembea, alafu maji inaanza kukuja kwenye mto.
Aha, ya.
Unaona ndoto kama hizi? Yaani kuna pingamizi iliyopangwa na maadui mbele ya maisha yako mtazamaji. Na kama kuna umeota ama ukahisi mtu mwingine, ukaisikia mtu mwingine ameota, ni wakati wa kuandika SMS, ni wakati wa kutuma SMS.
Ya.
Ni wakati wa kutuma SMS. Na hizi vitu naongea ni za ndani. Chukua sadaka jiunganishe na upako huu. Hata kama sijataja ndoto uliyoiota, chukua sadaka, sema hii upako na usikia. Tuma sadaka mtazamaji. Maana hii sadaka itanifungulia kama nabii na nitakutabiria mimi katika jina la Yesu Kristo. Sasa kuna ndoto ingine ambayo nataka tuitafsiri namba 4, ambayo ni kuota unakula vyakula.
Kuota unakula
Vyakula. Yaani kinaweza kuwa chakula cha ajabu.
Unajua ndugu mtazamaji, unajua wengi mmezoea kusema kwamba niliota nikikula nyama. Ni kusema kwamba shetani hata siku moja hata kuja kwako akisema mimi ni shetani, hatawahi kuja hivyo. Atajaribu kutumia mfano wa vitu ambavyo havitakutisha tu, wakati mwingine aje jifanye mzuri. Ndio maana wakati mwingine ndugu mtazamaji, unaweza ukaona ukikula chakula mchele, nyama, akasema haki nimekula nyama vizuri, mchele zilikuwa nzuri, unakula nyama, unaongea na watu wengine, unadhani ukishituka katika usingizi kama utapatana na mtu ambaye hana neema ya kutafasiri ndoto, tayari atakwambia hiyo ni baraka kukula.
Ndio. Hiyo sasa utakula vizuri, utaenda kwa sherehe.
Utaenda kwa sherehe. Kumbe hujui kama tayari unakulishwa chakula cha kichawi.
Sasa
Mchawi aliona hakuna vile atakukulisha chakula ukiwa hujalala.
Yaani ukampata mtu anayelala usiku. Mimi naambia watu hivi, ukimaliza shughuli za mchana, unaenda nyumbani, unaoga na unakula chakula.
Aha. Ya.
Ikifika zamu ya kulala ni kulala.
Ni kulala.
Kulala ni kulala.
Ni kulala.
Usioteshwe ndoto kwenye usingizi, unalala na unaanza kuamka unaenda vitani.
Urudi kula tena.
Ama umelala unaanza kujiona ukichunga kwa kampuni, watchman kwa kampuni. Ama umelala alafu unaanza kujiona uko barabarani unapanga magari.
Au umeshika majembe unalima shambani.
Ama umeshika majembe umeenda kulala.
Unalima shambani.
Kulala ni mtu apumzishe mwili na nafsi yake, ili kesho ikifika mwili ukuwe fresh, uamke ukiwa fresh.
Ya. Ya.
Ama kesho ikifika akili zikuwe zimetulia kabisa, ili uanze zamu ya siku ile.
Akili zikuwe sawa. Ya.
Lakini sasa mtu unalala na ukilala unaanza kuota unakula vyakula.
Unakula vyakula tayari.
Hey?
Kwa nini usivikule mchana?
Kwa nini usivika?
Wewe unakulaje usiku? Hebu fikiria, hata wewe tumia akili ya karibu sana. Inakuwaje usikule mchana unaanza kula huko katika ndoto? Hiyo kabisa unakuwa unakulishwa chakula cha uchawi na tayari kitatia sumu ndani ya maisha yako, ndio utaona matokeo sasa.
Kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 na mstari wa 20.
Ya.
Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 10 na mstari ni wa 20. Nataka nisome pale.
Ya.
Biblia inasema sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu.
Sikiza.
Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Hebu sikia.
Sasa kuna kikombe cha Bwana na kuna kikombe cha mashetani.
Cha Bwana
Sasa mtu unapolala usiku unaota unakula. Mtu mmoja akaniambia, hapo nilikuwa nakula mchele na nyama ya kuku.
Naona kama alifurahia.
Nafurahi sana, ananiambia Apostle, mimi ndoto zangu ni nzuri, maana huwa ninaota ninakula mchele na nyama ya kuku. Mwingine ananiambia Apostle, mimi niliota ninakula chips na nyama ya kuku.
Mwingine akaniambia alikuwa anakunywa juisi nzuri.
Mwingine akaniambia hivi sasa.
Juisi.
Mwingine akaniambia hivi, Apostle, nikaota nikaona mtu anapelekwa mfu, mtu aliyekufa anangarakishwa na maji, anapelekwa na maji. Akakuja akatupa mahali nilikuwa nimesimama. Wakatokea watu wawili wenye nguvu, wakaniambia kata hiyo nyama ukule. Kuna watu ambao wanasema tukale chakula ama tukakunywa chakula fulani tujikinge na wachawi. Kuna watu wanasema hivyo. Sasa hiyo wataenda wakusanyike mahali wafanye sherehe, wakunywe ngata, kuna inaitwa ngata.
Niliwahi kusikia hiyo.
Ishawahi semwa kanisani. Kuna mama ashawahi kuja akaniambia, Apostle, nilienda kupelekwa nikunywe ngata. Ngata ni chakula cha mashetani. Maana ukikula kile unaambiwa kitakukinga na wachawi. Mwingine anaweza kuambiwa kula hii itakukinga. Lakini sasa mchawi anaweza kuona mtu mwingine ni mwerevu sana, ni mjanja, kwamba hawezi kula chakula cha kichawi.
Hawezi akakula chakula cha mashetani.
Hatapatikana kirahisi, atakukujia kwa ndoto sasa.
Sasa atamkujia kwa ndoto, atamkujia kwa ndoto.
Yeah.
Wanajua ukikula chakula cha kimashetani, kitu cha kwanza ukila chakula cha mashetani unatenganishangwa na neema ya Mungu.
Neema ya Mungu na wewe.
Kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu. Mtu anayekula chakula cha mashetani huwa anatengwa na hiyo neema.
Yeah. Anatengwa na neema ya Mungu.
Na kama uko pale ushakwenda kukula chakula cha kishetani ama ukaenda kukunywa kikombe cha kimashetani, ukaambiwa ukikunywa hiyo itakukinga na kulogwa, ukaambiwa ukikunywa hiyo itakupea bahati nzuri, ama ukaambiwa ukikula hiyo itakulinda na kitu fulani. Nataka uelewe mtazamaji ya kwamba maandiko na Biblia inasema vizuri, inasema wala si kwa Mungu. Kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 na mstari wa 20 Biblia inasema sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani.
Yeah. Kwa mashetani wavitoa kwa mashetani.
Sadaka inatolewa kwa mashetani namna gani? Unasikia watu wanasema tuchinje kondoo juu ya makaburi ili tutiishe roho za fulani zisikuje kwetu.
Tuchinje kondoo.
Ushasikia kitu kama hicho?
Yeah.
Tuwatiishe roho za waliokufa wasitutembelee. Kwa hivyo wanachukua ng'ombe wanachinja juu ya kaburi. Wengine wanachukua kuku unachinja juu ya kaburi, alafu wananyunyisha ile damu.
Wengine mbuzi, wengine kuku.
Sasa na baadaye wanakula zile nyama.
Wanakula zile nyama.
Baadaye wanaitana wasema tukule sasa, tumechinjia nyanya yetu sasa ametulia. Sasa maandiko yanasema sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wanavitoa kwa mashetani.
Ama babu kwa mashetani.
Na ukitoa sadaka kwa chochote, hicho kitu kinakujanga,
Hicho kitu lazima kikuje kwa sababu ndio maana upande wa tunapozungumzia kuhusu chakula cha kichawi ama tunapozungumzia kuhusu uchawi, hakuna siku moja tulisema kwamba hakuna uchawi unaweza kufanya kazi bila kuwa na sadaka.
kitakuja. Yeah.
Unaona tuliposoma pale eti walibeba ujira, ile maandiko tulisoma.
Ndio. Ndio. Ile ni Balaki akapea wazee wakabeba ujira wa uganga wakampelekea Balaki.
Walienda ujira wa uganga. Kwa hiyo kila uchawi wowote nyuma yake, huo uchawi ili ufanye kazi, kuna ujira, kuna uliotolewa ndio uchawi ufanye kazi.
Ujira uliotolewa. Sasa ndio mtu atokane na hiyo mambo, na yeye anatoanga sadaka kwa madhabahu ya Mungu.
Sadaka kwa madhabahu ya Mungu.
Unajua sijui watu wa Mungu watasikia namna gani. Kutoa sadaka sio kupokonywa.
Hapana.
Wala utoi sadaka sababu mchungaji ako na njaa.
Hapana.
Wala utoi sadaka sababu mchungaji sasa watoto wanaenda shule tumtolee apeleke watoto shule.
Hapana.
Ama tutoe sadaka mke wa mchungaji apeleke nywele saluni.
Sio hiyo.
Sio hivyo.
Hapana.
Sadaka sio kwa faida ya Mungu wala kwa faida ya mchungaji.
Kwa sababu
Sadaka ni faida ya mwenye kutoa.
yani sadaka ni faida kwako kwa sababu gani?
Mwenye anayetoa ni faida kwake.
Ni faida kwako.
Kwa sababu anatoa sadaka kwa madhabahu ili madhabahu yaanze kumtetea.
Tayari madhabahu yaongee juu yako.
Kala bashanto robozeka.
Hakuna kitu kingine. Ni kwamba hebu fikiria ndugu mtazamaji, unaposikia kwamba watu wanapoenda kwa mashetani huenda na sadaka.
Ndio wanaenda nayo.
Nataka nikwambie kitu kingine ukumbuke. Kwa nini Mungu alisema usije mbele yake bila zabihu, usije mbele yake mikono mitupu? Kwani Mungu ni maskini? Hapana. Anajua kwamba katika hiyo sadaka utakuja nayo tayari kuna nguvu itamtetea.
Nimesema hivi, kile unachokitolea sadaka huwa kinakuja kwako.
Si lazima kikuje.
Ndio maana Mungu anataka akuje kwako, akuje kwa biashara yako, akuje kwa kazi yako, akutetee, akuje kwa ajili ya kupigana na wanaokupiga.
Ya. Ndio.
Sasa Mungu anasema toa sadaka ili akuje.
Ndio.
Kwa mahali pengine maandiko yanasema, Pastor Thomas, mahali pengine nasema utoe sadaka itakaofanya harufu nzuri, Mungu asikie harufu nzuri.
Akuje. Ya. Aha. Maana yake kwa lugha nyingine itakayofurahisha moyo wa Mungu. Kwa lugha nyingine.
Yani mahali kuna harufu nzuri unapeleka unapeleka pua mahali ambapo kuna harufu nzuri. Unaona?
Ndio maana zamani, kumbuka zamani walipokuwa wakiweka sadaka kwa madhabahu, maana zamani walikuwa wanachoma wanyama kama kawaida.
Ndio.
Walikuwa wanawaweka juu kama vile Elia alifanya, wanawachoma, ule moshi ukipanda hivi eti yule Mungu anasikiza ule anashuka.
Na anashuka. Sasa sikiza mtazamaji, wakati unakulishwa, Mungu anasema hivi, mnapotoa, mnachinja ng'ombe juu ya kaburi, mnachinja kuku juu ya kaburi, ama wanachinja kwenye njia panda, ama wanachinja chini ya mti wa madhabahu ya kishetani.
Yeah. Kuna wengine hata yote
Mashetani yote huwafuata wote waliotoa sadaka.
Lazima yawafuate.
Maanake uliyemtolea sadaka ndiye anakufuata.
Ndiye anakuja.
Sasa hivi kuna watu wanaonisikiza na kila mwaka lazima muende mkachinje juu ya kaburi.
Hata kuna wengine mkienda nyumbani mnaitwa kujeni watoto wote hivi, tunaona tunaelekea mwaka uishe.
Ndiyo.
Kuna wengine mtaenda nyumbani Kuna wale wazee wanafanyaga mila fulani, hiyo mila si ya kimungu, wanafanya pombe, wanamimina hivi, wanachinja, wanasema watoto wote mkuje.
Lima kotalabasha. Ndio. Ndio. Wanatoa sasa watu
Hiyo ni mila ya kishetani.
hiyo ni sadaka inayotolewa manjini.
Hiyo ni sadaka ya majini.
Na sadaka manjini wanapotolewa sadaka, mtazamaji, Mambo ya Walawi mlango wa 17. Mambo ya Walawi.
Sikiza mtazamaji.
Mambo ya Walawi inatueleza vizuri mlango wa 17 na mstari wa 7.
Sikiza. Sikiza mtazamaji.
Sikiza mtazamaji. Unaenda unasikia wazee wanaitana njooni, na mkienda wanachukua calabash ama wanachukua mbakuli kubwa, wanaweka maji ya kichawi, halafu wanamiminia kila mtu anamiminiwa. Ama wanachukua na wanamwanga kwenye shamba lao.
Kila mtu.
Wanamwanga wanasema sasa hivi tumebariki. Sasa sikiza maandiko yanavyosema vile wanavyofanya.
Sikiza.
Kwenye Mambo ya Walawi mlango wa 17 na mstari wa 7. Biblia inasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale manjini. Manjini hutolewa sadaka. Ikitolewa inafanya nini?
Utolewe.
Ikitolewa na sadaka inafanya nini?
Lazima inakuja na lazima ianze kufanya kazi.
Sasa Biblia inasema hivi, inakuja. Biblia inasema hivi, ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
Inakuja. Sikia sasa.
Sasa kile unachotolea sadaka kinakufuata.
Lazima kikuje.
Na sasa unakuta wengine umetoka mboma ama ukoo ambao wana itikadi hizi na wako na hizi mila na wako na hii mambo ya watu, mkioa lete mke ni tumwangalie.
Hizi mila za kutolea mashetani,
Mtoto akizaliwa usikose kuleta mtoto tumunyoe.
tumufanye hivi. Leta tumufanyie kuku, sijui wengine wanachukua mtoto, sijui wanapitisha kuku juu yake.
Kuna kunyoa, unasikia mwingine anyolewe, mwingine hiyo anasema sasa inatokea mahali ambapo nilikuwa zamani, katoto kadogo nakasikia asubuhi na kuku, wanakimbizana na kuku, inaitangwa kuulucha nyunyi.
Vitu hii.
Mtoto anaenda kuuluchwa nyunyi. Maana yake ataenda mtoto awekwe, alafu kuku apitishwe juu ya mtoto, mtoto ashtuliwe awekwe roho ya kushtuka. Ndio maana hii watu ambao wote walifanyiwa kuulukwa, huwa watu walifanyiwa na kuku, wanakuanga wameshtuka sana. Mpaka wakombolewa na Mungu. Hawa unakutanga wameshtuka. Unakusikia ni waonga, unasikia wameshtuka. Nani? Hakuna mtu aliumbwa muonga. Ni madhabahu wanaojengewa wakiwa wadogo. Mtoto akiwa mdogo anapelekwa kuku. Kuku sasa na kuku vile muonga. Kuku ukipika pika makofi hivi, hata kama utasikia kuku wametoroka. Kuku akikuona mtoto. Sasa watu wanawekwa roho ya uoga.
Mtazamaji fanya hivi. Unaona, mtazamaji fanya hivi ni kwamba tumekuja tukusaidie siku ya leo.
Nitakuwa
Hebu fanya haraka, andika message, we tuma hiyo ndoto yako.
Andika message. Amen.
Alafu sasa hiyo ndoto tumekwambia vile sadaka inafanya kazi.
Kalabash.
Vile Mungu anakuja, kile unachotolea sadaka lazima kikuje. Iwe ni Mungu, iwe ni shetani.
Atakuja.
Atakuja. Ndio maana chukua hiyo sadaka uambatanishe na hiyo ndoto yako.
Sadaka. Amen.
Alafu sasa kisha tutakwambia, tutakutafasiria hiyo ndoto, hiyo ndoto.
Kutoa sadaka. Kutoa sadaka ni kama kufungua mlango mtu aingie ndani.
Ya.
Sasa watu wengi wanajua kwamba kutoa sadaka ndio kumesababisha mboma zingine zikwishe ama mboma zingine ziende juu.
Zifufuke.
Ama kazi ziishe. Maana ulitolewa sadaka. Ulitolewa sadaka magonjwa yasiwahi kuisha. Ukatolewa sadaka msiwahi sikizana wewe na mume wako ama mke wako.
Ya.
Ukatolewa sadaka usiwahi lipwa mshahara.
Ya.
Ukatolewa sadaka usiwahi pona hayo magonjwa. Ukatolewa sadaka usiwahi zaa. Hata kama uko hali nzuri kwa mwili usiwahi zaa.
Ya. Ya.
Sadaka inafunganga. Manake sadaka ikitolewa majini na mapepo yanakimbia.
Inakimbia.
Ama sadaka ikitolewa malaika wa Mungu anakimbia. Na leo ninataka Mungu nguvu zake zikakushukie. Katika hii hali ya kutafsiri ndoto, nataka nguvu za Mungu zikushukie. Chukua sadaka, chukua sadaka, chukua sadaka. Madhabahu haya siwezi kuhubiri bila kukuambia utoe sadaka uchunganishe, maana mimi najua siri na niko na wisdom. Mchungaji umeshindwa na huduma, mchungaji umeshindwa na kanisa surely. Na watu vile wako na matatizo. Kwa nini watu hawakuji waombe? Na vile watu wako na shida, kwa nini hawakuji? Ni kwa sababu unaweza ukatolewa sadaka mchungaji, ukapingwa, ukaambiwa usiwahi pata mtu wa kumhubiria. Ukapingwa, ukaambiwa usiwahi furahia injili hii. Kuna mtoto mmoja alikuwa ameokoka, dada mmoja namkumbuka, binti mmoja aliokoka, na alipookoka andi yake akasema kameokoka, lakini tutaona katafika wapi.
Ya. Ya.
Andi yake akakaendea na akiwa amebeba nguo yake. Unajua wachawi wanajua kuiba nguo za mtu.
Wanapenda kuchukua nguo.
Akachukua nguo yake nyeti na akaenda nayo, akasema kameokoka, lakini hakatawahi furahia wokovu. Yule dada aliniambia alipookoka alianza kuumwa tumbo.
Ya.
Akaumwa tumbo. Ni kama kuna ndundu inamfunya, inamchuna huko ndani. Ni kama anachoma, anaumwa tumbo, anaumwa. Mpaka ananiambia Mimi kabla ya kukunjua niliamua hata kama nimeokoka niende kwa mganga.
Ya.
Sasa hata mtu aliyeokoka anaweza akatolewa sadaka asifurahie wokovu.
Sikia sasa.
Yaani usifurahi. Sasa na we mtazamaji, chukua sadaka, uwe umeokoka hujaokoka, unaotanga ndoto, uwe Mkristo ama Mbudha ama Muislamu ama Hare Krishna ama mtu wa tamaduni kali, unaotanga ndoto na unahitaji usikize mtu aliyepewa hekima akomboe wanadamu. Awakomboe. Tuma sadaka kwa hii namba unaiona, nikusaidie. Niko na unabii wako, nitakutolea unabii katika jina la Yesu. Sasa nimesema kuota unakula vyakula ni kwamba umeunganishwa na mitandao ya wachawi. Wachawi wamekuchukua nyara.
Tayari.
Wachawi wamekuchukua nyara na watakufanyia chochote.
Tayari sasa.
Jinasue, jinasue pale. Tuma sadaka unjinasue kwa mitandao ya wachawi.
Maana ndugu mtazamaji, popote unapoenda, unapokuwa kama uliwahi kuota ndoto kama hiyo, ama wakati mwingine umeota ndoto za aina nyingine tofauti, lakini cha msingi ni kwamba ujue tayari unapoota ndoto tayari mashambulizi ni lazima yatakufuata, lazima yatakuja tu.
Mashambulizi ni lazima.
Kwa sababu popote utakapoenda, hatufanye nini, uende wapi, uone matatizo hapa, uhame uende kwingine, lazima yatakufuata.
Kuna kuota mtu akiwa anapanda mlima. Sasa unaota unapanda mlima kwa taabu.
Unapanda mlima, iwe kwa magoti, iwe kwa miguu, kwa tabu.
Yaani anapanda mlima kwa taabu.
Ukiangalia kule unatoka.
Yaani unakuta ka kitu kenye umeshika pale juu ndio kamekushikilia, kwa maana miguu pale nayo haishiki mahali, haikanyangi mahali. Sasa uko kwa mlima unapanda, unaota unapanda mlima kwa taabu. Na watu wengi wameshaota zile ndoto, Pastor Thomas, kwamba mtu anaoteshwa ndoto anapanda mlima. Na nimesema hivi ndugu mtazamaji, wakati wote unapoota ndoto ukaona ng'ombe anakukimbiza, elewa hivi, hiyo ng'ombe umeiona kwa ndoto si ng'ombe ule ambao unamuona msituni ama kwa mboma.
Sino.
Yule ng'ombe umemwona kwa ndoto ni roho iliyojigeuza ifanane ng'ombe ili ifanye kazi ya ng'ombe maishani mwa mtu. Ukaota ukaona mlima, si mlima kama ule ambao unasema ni mlima Mount Kenya ama Mount Elgon ama mlima kama ule kwa kwenu ati uliona ukipanda mlima. Ni pepo iliyojigeuza ikakuwa mlima ili kuzuie.
Yeah.
Na mtu anayeoteshwa ndoto anaota akipanda mlima ni kwamba adui ameamua kukutesa kabla haujapata riziki ya maisha yako.
Yeah. Yeah. Kabla hujapata riziki ya maisha yako.
Riziki ya maisha yako utahangaika sana. Yaani kabla hujafikia malengo.
Kabla hujafikia malengo yako.
Yaani adui aliuma kindole na akaapa. Akasema hii malengo ndio ataifikia, lakini naye tutamtesa.
Unapanga, unaishia kupanga tu.
Unaweka pesa kabla ya kuvaa sinaibiwa.
Unajipanga ufanye shughuli fulani naishia hewani.
Inaishia hewani.
Unapanga na watu wanaweza kukusaidia au wote wanakosana na wewe. Wanapotea kabisa. Wale waliokuahidi kukupa, yani zile ahadi watu wamekupea, hizo zote zinakuishia, zinaisha hivyo hivyo.
Kuna mtu ambaye ukiahidiwa kitu chochote, mtazamaji, unaahidiwa kitu chochote, lazima usiku ule aote ndoto ya kupanda mlima. Tuseme umechumbiwa, lazima unaanza kuota ndoto mfululizo za kupanda milima. Unaota ndoto unapanda milima, unakurupuka, unapanda mlima. Yaani adui ameapa, amepanga ya kwamba utapata hiyo kitu, lakini utaipata kwa kuhangaika sana.
Ndio mtazamaji, ni kwamba leo ni siku ambayo tumekuletea ujumbe wa kukusaidia. Tunangoja uandike message kwa haraka, usichelewe. Andika message uambatanishe na sadaka tuweze kukusaidia.
Andike message.
Andika haraka.
Maana hizi namba tumeweka hapa kwa sababu najua mtazamaji ako mbali na mimi na hawezi akanifikia, ako mbali. Andika message kwa hizi namba. Alafu jiunganishe na upako huu. Yaani tafsiri ya ndoto hizi si kujienjoy, tunajienjoy. Tuna tafsiri maana Mungu anakupenda mtazamaji. Mungu anakupenda mtazamaji. Ili usikie mambo haya ni mkono wa Bwana. Mwingine uko na pressure, mwingine uko na kisukari, mwingine miguu inafura, mwingine mahusiano yameharibika, mahusiano ya ndoa, mahusiano ya uchumba imeharibika, mwingine pesa unapata hauoni chenye nafanya, mwingine umechimba tu msingi wa nyumba, ulichimba hivi na hukuweka hata nini uendeleze. Msingi ushamea. Ushamea nini? Ushamea miti huko ndani.
Ya, hizo zote unajua, hayo yote unayoona kwa maisha yako ni matokeo ya zile ndoto tunazokuambia. Maana kuna ndoto, ndugu mtazamaji, uliota unazikumbuka, na kuna zingine huzikumbuki.
Hawezi.
Unaona? Na kuna zingine ambazo hukumbuki, lakini tayari matokeo yake yanaonekana kwa maisha yako.
Kuna ndugu mwingine ambaye unaota ndoto, unatembea barabarani, lakini amemulikwa na mataa kwa macho, kwamba Aoni anapapasa.
Haoni vizuri.
Anaenda akipapasa. Na si unajaribu kuangalia lakini umemulikwa macho na mataa. Mataa kiasi ya kwamba sijui kama ushamulikwa na ngari. Na ngari usiku, yani ukamulikwa na mataa macho.
Unachanganyikiwa sana.
Unachanganyikiwa.
Huoni barabara, huoni njia, unaenda tu.
Ama ushamulikwa na mtu kwa tochi ukiwa umetoka kulala.
Aya.
Pia kwa macho, ukamulikwa macho ukiwa umetoka kulala.
Ndugu mtazamaji, na wewe hiyo imeishawahi kukutokea. Kwa hiyo cha msingi, hiyo ndoto yote ulioota, iwe ni nzuri wewe kwako unaona ni nzuri, iwe ni ile unaita mbaya, wewe andika utumie, ututumie hiyo ndoto.
Yaani ni kwamba unapoota, mtazamaji nisikize, unapoota ukakuta kwamba unatembea barabarani na ile barabara mataa imekumulika. Imekumulika mataa, macho unapapasa pa kupita. Si kwamba kuna giza, lakini ni mataa imekumulika njiani mahali unatembea. Na unatembea kwa kupapasa mpaka hata ukitupa mguu kukanyanga, ni kama unakanyanga mguu mahali ambapo kuna hatari. Yaani unatembea kabisa, ukirusha mguu hivi ni kwamba kuna hatari. Yaani ni kwamba andui amekuona kwamba unaendelea vizuri maishani, lakini sasa andui amepanga kukuwekea vikwazo. Vikwazo barabarani ya maisha yako.
Vikwazo.
Yaani amepanga kukuwekea vikwazo. Ndio maana mtu unamsikia akisema nilipanga jambo lakini nikapatwa na kikwazo. Ndio maana unasikia mtu akisema safari yangu ilipatwa na vikwazo.
Ilileta vikwazo, vikwazo.
Nilikuwa ninataka kuweka nduka likakuwa na vikwazo. Nilikuwa nina mahusiano yangu ikaingiwa na vikwazo. Andui anapanga kukuwekea vikwazo vya kuendelea mbele ili usiendelee mbele na hili jambo. Ili usiendelee mbele na biashara, usiendelee mbele na maahadi ambazo uliahidiwa. Ili zisikufanikishe. Na mimi niko hapa nikwambia utafanikiwa, utafanikiwa, utafanikiwa katika jina la Yesu. Kando na kuoteshwa ndoto mbaya, kunao ukombozi. Kuna ukombozi katika jina la Yesu. Kando na kuwekewa vikwazo kwa huduma, kuwekewa vikwazo kwa kazi, ama vikwazo ya kutafuta kazi, biashara, ama kuwekewa vikwazo za ndoa, ama za afya yako zipone, unatumia mandawa na uponi. Kunao ukombozi katika jina la Yesu. Kuna ukombozi wa kutosha, na ukombozi huu Yesu atauleta.
Amen.
Sasa chenye unatakiwa kujua ni kwamba Mungu aliwaweka watu fulani ili wasaidie watu. Kuna watu wamewekwa kama walimu wasaidie watu kutoa ufumbavu kwa akili zao, au ni walimu.
Walimu.
Kuna watu ambao wamewekwa kama madereva wa magari ili wasafirishe watu kutoka eneo hili na eneo lingine. Unasafirisha kutoka kwa nyumba mpaka mjini na mjini mpaka kwa nyumba. Huyo kipawa chake ni hicho.
Ni hicho hicho.
Kuna mwingine amepewa kipawa na kipaji chake ni daktari. Ukiwa mgonjwa atajua kabisa kwa ni nini kiko ndani ya mwili wako.
Mwingine amepewa hekima ya ushauri tu.
Mwingine ni ushauri.
Ni ushauri.
Sasa mimi Apostle Jonas nimepewa uwezo wa kuelewa mambo ya vita za rohoni ili nikusaidie tupigane na utushinde. Na njia ya kushinda ni kwamba kwanza nikupatie maarifa na hekima. Nikupe maarifa na hekima ya ndoto zako unazoziota, zingine unaota na unasahau. Kwanza mtu aliyelogwa kabisa duniani ni yule anasemanga haotangi.
Mimi siotagi kabisa. Anasema mimi siotagi.
Huyo ni mtu yule amelogwa kabisa. Anafuatiliwa na wapili anayesema ninaotanga ndoto na ninasahau.
Yeye akiota anasahau.
Yeye akiota sasa anasahau.
Ndio maana tumewaambia kwamba ndugu mtazamaji kwamba kuna vitu vinatokea, kuna matokeo unaona ya ndoto ulizoota lakini ulizisahau. Ndio maana ndugu mtazamaji ni kwamba hata utakapo wewe andika message, hata kama useme kwamba mimi naota nasahau, na hapo tutakusaidia kwa sababu tutakuombea, utafunguka macho ili unapoota ndoto uweze kuzikumbuka ili uweze kusaidiwa.
Mimi naota ninasahau. Ndio. Mtu anayeota ndoto na kusahau ni kama mtu ambaye anapewa ahadi ya kazi, ya ahadi ya kwamba njoo kesho ufanye kazi hapa, na akienda nyumbani anasahau barabara.
Anakumbuka kesho kutwa.
Ama anasahau barabara ya kwenda mahali ambapo alikuwa ameahidiwa kazi. Anajua kabisa niliahidiwa kazi na niliandiwa mpaka nikaacha stakabadhi, nikaacha kila kitu, lakini nimesahau barabara. Sasa mtu ndotoni unaletewa taarifa kuhusu maisha yako, taarifa kuhusu mahali umetokelezea, kuna mizimu gani, kuna nini ambacho kiko kule umetokelezea ndio uepukane nacho, na taarifa ya mahali ulipo, nini unatakiwa kufanya uendelee, na taarifa ya mahali unaenda. Sasa ndoto ndio inakuletea. Sasa ukiota ndoto na uisahau, ni kama mtu aliyeomba kazi akapewa na asubuhi akasahau barabara Ya kwenda mahali ambapo kazi aliipata.
Na akasahau barabara ya kwenda kazi. Ndugu mtazamaji, ndio maana tunataka tuseme kwamba tunataka tukusaidie. Iwe ni ndoto uliota Sahau, tutakusaidia.
Ndio.
Maana sasa tutakusaidia Mungu akufungue tayari, ukiota ndoto uweze kukumbuka, ili kama ni za kushughulikiwa zishughulikiwe, kama ni za kufuta zifutwe, kama ni za kupaliliwa ili ziweze kutimia, ziweze kutimia.
Amen. Ajiunganishe na upako tu.
Kwa hiyo sasa kinachosaidia, hebu fanya hivi, andika zile ndoto ulizoota, ama useme hivi, mimi nikiota na sahau. Hiyo nayo tutakusaidia.
Ndio. Hiyo ataota usiku ule tu na ataamka asubuhi ameikumbuka. Mimi nimeombea wengi sana.
Ehe.
Mtu anakuja kwa kanisa anacheka. Nasema mnaota ndoto mko wapi, wanainua. Nasema ambao mnaota na mnasahau wanainua mikono.
Wanayosahau.
Nawaambia njoo. Sasa unakuta ya kwamba mtu anayeota ndoto na kusahau si kwamba masikio yake imefungika. Kile kimetiwa giza ni akili za rohoni. Akili ya rohoni ndio imetiwa giza ili asikumbuke. Na mchawi anafanya hivyo kwa nini? Mchawi anafanya uoteshwe na usahau ili habari ya hiyo ndoto usifuatilie.
Usahau usifuatilie.
Alafu mwingine haoti kabisa. Maana yake ni kwamba mchawi aliyemloga alimziba macho ya rohoni.
Alifunga kabisa, akaziba kabisa, usione.
Alimziba macho ya roho asione. Akamziba masikio ya rohoni asisikie. Na akaweka akili zake giza sisishike chenye anaota. Sasa ufanyiwa mambo na mchawi kama kipofu.
Jana nakufanya
Kipofu unaweza kumshika hapa mbele na ukaenda nyuma yake.
ukaenda nyuma yake akabaka na shika shika.
Akabaki anapapasa mbele. Ukamshika na nyuma akangeuka, ukarudi na nyuma kule tena.
Akageuka. Sasa leo unafanywa hivi
Sasa wewe unafanyiwa hivyo na wachawi.
kama huoti.
Yaani kama uoti ni kwamba ni kipofu wa rohoni, ni kiziwi wa rohoni.
Ya.
Yaani umetiwa giza kiasi ya kwamba unaweza fanyikiwa na mambo ghafla. Kifo ghafla, kufutwa kazi ghafla. Yaani hata mtu aliyekufa ghafla aliota ndoto. Watu waliokufa wanaweza kuamka kwambia mimi kabla sijakufa ndoto hili ndio niliota.
Ndoto hii ndiyo niliona.
Kuna ndoto unaota kabla hujafutwa kazi. Kuna ndoto unaota kabla ndoa yako haijavunjika. Kuna ndoto unaota kabla hujashikwa na magonjwa mabaya. Kuna ndoto unaota kabla hujapata ajali.
Ya.
Kuna ndoto unaoteshwa kabla waizi hawajaiba kwa nyumba yako.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kuna ndoto unaota, yani kwa kila jambo kuna kuambiwa kabla ya siku 4 ama siku 7. Ndio kitu kitokee, mwanadamu anaambiwa na Mungu.
Ndiyo kitu kitokee.
Anaambiwa kwa ndoto.
Ya, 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 ya.
Mungu anamnogonezea. Na siku nyingine utaoteshwa ndoto uko kwa moto ukafikiri ni mchawi, kumbe ni Mungu anakuambia kuna moto unawekwa, siku 4 zinakuja. Fanya jambo. Maana yake ni utoe sadaka, kimbia kwa madhabahu, tafuta nabii. Mungu anainua manabii si kwa sababu ajisifu, anainua manabii wakusaidie.
Ya, ya, ya.
Anainua manabii wakuje, wakusikize. Chukua sadaka, tuma kwa namba unaiona hapa juu. Andika SMS, Bwana akusaidie. Kuna ndoto nyingine ambayo watu wanaiota sana sana, inaitangwa ndoto mtu anaota akitumbukia kwa shimo.
Ya. Mtu akitumbukia kwa shimo, iwe ni kwa choo, iwe ni kwa shimo la kawaida.
Mtu anatumbukia kwa shimo. Ako kwa choo na anataka kutumbukia ndani. Ama tayari amejikuta ako ndani ya shimo. Anajaribu kutoka, lina utelezi.
Na mwingine aliwahi kusema kwamba aliingia kwa choo, akaona ameingia kwa choo kikashuka, akashuka nacho, akateremka, akatumbukia.
Malakuba shantarabazai.
Unaona sasa? Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kwamba tunapozungumzia kuhusu ndoto, tunakuhamasisha ama kukuamsha akili ukumbuke ndoto yote uliyowahi kuota. Na hiyo ndoto iwe nzuri kwako, iwe ile uliona ni nzuri, iwe uliona ni mbaya, kwa sababu huna upeo wa kiroho. Unaweza ukapata ni ndoto unasema ni nzuri, kumbe ni mbaya. Unaweza ukasema ni mbaya, kumbe ni nzuri. Kwa hiyo hebu andika message, utume hiyo ndoto yako tuweze kusaidia.
Atume ndoto.
Tuma ndoto.
Na hata yule ambaye anasema anaota na anasahau.
Hata yule anasema anaota na sahau,
Tuma hiyo message useme mimi huota na ninasahau.
na sahau, utasaidika.
Mwingine unasema sioti kabisa.
Sioti kabisa.
Tuma tu message useme mimi kabisa siotangi. Mimi nabii nitaisoma, nitakupigia simu.
Utasaidika leo.
Sasa nimeongea kuhusu ndoto, mtu anaota anatumbukia ndani ya shimo.
Anatumbukia ndani ya shimo.
Maana ya ndoto hili mtazamaji, ni kwamba tayari uko katika gereza ya mchawi.
Tayari umefungiwa huko.
Tayari, yani unaota unatumbukia kwa shimo, unaota unatumbukia kwa shimo. Kwa nini? Kwa sababu mchawi ashakimbia na nguo yako, kipande ya nguo, ama akakimbia na uzi wa nguo yako, ama akakimbia na meno.
Ya, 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 ya.
Kuna watu wanang'olekanga meno na wanatupa, ama akachukua jino lako lililong'oka, ama nywele zako, ama akakimbia na socks ama na kiatu, ama ashakimbia na mchanga.
Unatupa. Ama nywele zako zilitupwa tu.
Na gereza la mchawi, gereza la mchawi ni kitu ukisikia unaweza kucheka. Gereza la mchawi huo ni chupa tu.
Ya, ya.
Chupa tu, inaweza kuwa ni chupa tu alichukua. Ama gereza ya mchawi inaweza kuwa ni nyungu tu.
Inaweza kuwa ni nyungu.
Nyungu tu.
Ndiyo gereza yake.
Ndio gereza ambapo anaweka.
Ndiye anaweka vitu, ndiye anaweka watu.
Nataka nikusomee Biblia nikuonyeshe gereza la mchawi. Nataka nikusomee Biblia mtazamaji. Unayeota unaanguka kwa mashimo ama unatembea barabarani na barabara yote inabadilika inakuwa ni shimo.
Badala barabara inakuwa shimo, ama mtu yuko pale na ghafla unajikuta umeanguka ndani ya shimo.
Yeah. Ndani ya shimo.
Ni gereza la mchawi.
Hiyo ni gereza la mchawi.
Na mtu akiwa gerezani, si yeye, hana uamuzi wake, hana chakula na chakula chake, afya si yake, matokeo yanayotokea si yake. Maana mtu aliye gerezani ni mtu ako kwa mikono ya ni maabuzi tayari, ako mikononi ya bwana fulani.
Tayari yuko kifungoni, tayari yuko gerezani.
Sasa Yeremia nabii wa Mungu, mlango wa 5 na mstari wa 26.
Yeah. Yeah.
Biblia inasema hivi: maana katika watu wangu wameonekana watu waofu, watu wanaotenda mabaya kwa wengine, huotea kama vile watu wategao mitego, huotenga mitego na kunasa binadamu.
Yeah. Na kunasa binadamu.
Mstari wa 27, kama tundu, tundu ni shimo, tundu ni shimo, na shimo hili linaitwa tundu, si lazima likuwe la mchanga, linaweza kuwa tundu kama kenge.
Tundu ni shimo.
Unaona kenge?
Yeah.
Linaweza kuwa shimo kama chupa, linaweza kuwa shimo kama la thermos.
Kama chupa. Linaweza kuwa hata nyungu, shimo.
Yani tundu si lazima likuwe limechimbwa kwa mchanga, ni shimo, lakini si lazima liwe kwa mchanga. Linaweza kuwa kwa nyungu, linaweza kuwa kwa chupa, linaweza likawa shimo hili liko kwa mlima mahali fulani, ama kando ya kaburi.
Yeah. Yeah.
Sasa maandiko yanasema mstari wa 27, kama tundu lijaavyo ndege, kadhalika nyumba zao zimejaa hila. Sasa hila ni nini? Watu hawajui hila ni nini. Hila ni kitu chochote ambacho kimepatikana kwa nyumba yako ambazo si chako, Ni hila.
Ambacho si chako. Ni hila.
Ni hila. Yaani kitu chochote. Hii simu yangu ikapatikana kwa nyumba yako mtazamaji, hii simu yangu ikapatikana kwa nyumba yako na si ya kwako, ni hila.
Hiyo tayari ni hila.
Amefanya hila.
Hiyo ni hila.
Sasa maandiko yanasema nyumba zao zimejaa vitu ambazo si zao.
Zimejaa hila.
Kwa hiyo wamekuwa wakuu, wamepata mali.
Wamekuwa wakuu, wamepata mali.
Kwa sababu ya hila walioweka.
Sababu ya hila.
Kwa nini hila hii inawafanya kuwa wakuu? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nywele yako ikachukuliwa, kipande juu cha nywele kidogo kikaenda na mchawi, ana uwezo wa kuchukua nyota yako na kuanza kufaidika na hiyo nyota, ama akaiuzia mtu mwingine hiyo nyota akaiuza.
Tayari anapokichukua ni kama amekuchukua wewe.
Ni kama amechukua, akachukua kipande cha nguo yako, amekuchukua wewe na nyota yako.
Wewe. Amekuchukua wewe.
Anauza nyota yako na unaanza kuhangaika ikitajirisha mtu mwingine. Ndio maana Biblia inasema katika nyumba zao zimejaa hila, kwa hiyo wamekuwa wakuu, wamepata mali.
Yeah. Mali.
Sababu ukipoteza jino lako likawa mikononi mwao, sasa unagundua ya kwamba nini? Unagundua jino lile linaweza likatumiwa, likachukua nyota yako na likauzwa nyota lako likatajirisha wengine.
Ikauzwa ikatajirishwa wengine.
Likatajirisha watu wengine. Sasa hila ni mbaya, ndugu mtazamaji. Hila ni mbaya ikiwa mikononi mwa mtu. Ndio maana wandada wengi nina shida nikifanya counseling ya wandada wanaokuja kwangu kuniambia siku za hedhi, siku zao za hedhi wanaumwa tumbo.
Tumbo, maumivu makali.
Wanaumwa tumbo, anakosa amani, anaumwa tumbo. Na ni siku ambazo Mungu alizipanga ziwe zinatoka bila bugdha, bila hizi shida ambazo zinawapata. Lakini wanaumwa tumbo, wanaumwa tumbo, wanaumwa tumbo. Hizo siku tatu zikisha ama nne, anakuwa ni kama alikuwa jela mahali fulani. Ni kwa sababu gani? Hila ilianguka mikononi mwa mchawi. Kuna wandada ambapo hili damu yao ya hedhi huwa hawalitunzi.
Tayari.
Likianza kutoka wanachukua, wanatupa tu kwa kando ya barabara.
Wanatupa, wanatupa.
Wanatupa kando ya barabara, wanaitupa nje mahali fulani. Mchawi akipita usiku anakuja anaiona, anakuta si ni damu hili. Na damu ni hatari ikiwa mkononi mwa mchawi.
Na mchawi usifikiri kwamba ulitupa kichakani, ana uwezo wa kuiona.
Anaichukua. Sasa akichukua ile damu ambayo iko kwa sanitary towel ya dada aliyetumia siku za hedhi, akaenda nayo, ana uwezo wa kusababisha matatizo zaidi ya 20 katika maisha ya mtu yule.
Hai. Yeah.
Cha kwanza atachukua nyota, cha pili ataleta maumivu ya kuungua na mambo mengi sana.
Yeah.
Sasa atahisi dada siku za hedhi anaumwa. Chukua sadaka, jiunganishe na upako nikusaidie, na nitamuita Mungu kwa ajili ya maisha yako, na Bwana atakuponya na nyota yako itakurudia.
Yeah.
Sasa unakuta ndoto la kuota unaingia kwa shimo, ni kwamba uko tayari kwa magereza.
Yuko tayari kwa magereza.
Uko kwa magereza ya wachawi na unahitajika utoke pale katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Yeah.
Sasa mwingine anaota upepo mkali. Ni ishara Mungu anakuambia mbele kuna pingamizi, mbele kuna vita.
Upepo mkali. Mbele kuna vita.
Unasikia unaota upepo na kukokota.
Ujue Ujue tayari katika njia zako, maana yake kuna vizuizi na vikwazo katika maisha yako.
Pepo. Kuna basi ndio hiyo. Ndio hiyo sasa.
Kuna
Mwingine, ndoto ingine ni mtu mwingine anaota ananyonyesha mtoto wakati watu
Unanyonyesha mtoto. Hebu ndugu mtazamaji, sikia ndoto kama hiyo.
unaota unanyonyesha mtoto wakati ambapo hata una mtoto.
Kuota ukinyonyesha mtoto, ama wakati mwingine uko na mimba na hauna mimba.
Hebu niulize swali mtazamaji. Ng'ombe anapozaa, ng'ombe na ni kwa urahisi tu, ng'ombe anapozaa huwa watu wanashangilia sana. Kwa sababu gani? Wataanza kunyonya maziwa, watapata maziwa ya chai, mala, watauza wapate pesa.
Watapata maziwa.
Kwa faida ya nani? Kwa hasara ya nani? Kwa hasara ya ng'ombe na kwa faida ya mtu yule.
Yeah.
Sasa mtu unayeota unanyonyesha mtoto, jiulize na hauna mtoto, jiulize ni kitu gani kinanyonya, kwamba nyota yako inachukuliwa inaenda kufaidisha watu wengine.
Yeah. Yeah. Hapo moja kwa moja ndugu mtazamaji, hapo unapoona unanyonyesha, tayari nyota yako imechukuliwa, inatumika na mtu mwingine tayari.
Maandui wako. Unajua andui anachekanga kama anaelewa kwamba kuna nguvu kukupita, ukimkosea anacheka sana. Maanake anajua atakuja wakati unjui na ataanza kukunyonya baraka yako. Maana yake maandui wananufaika kupitia kwako bila kujua.
Yeah.
Ukiota ndoto unanyonyesha mtoto wakati hauna mtoto, wakati hauna mtoto, wakati hauna mtoto, unaota ndoto unanyonyesha mtoto, ni ishara ya kwamba maadui wananufaika kupitia kwa nguvu yako, kupitia kwa nyota yako, pasipo wewe kujua.
Yeah. Yeah. Hiyo ni ukweli.
Inakuanga hivyo, pasipo wewe kujua.
Hiyo ni ukweli.
Na unahitaji ukombozi wa dharura.
Hiyo ni ukweli.
Utakufa masikini, na mwingine anaweza nyonyewa akakufa kabla ya wakati wake. Maanake utatumiwa vibaya.
Maana si lazima wanyonye ichukuliwe mali peke yake, hata upande wa afya yako, upande wa ndoa yako, kitu chochote kutoka kwa maisha yako kinaweza kuwa kinatumika na mtu mwingine.
Ndio.
Afya yako inaweza ikachukuliwa, na umeona ni ndoto ya kunyonyesha tu.
Nimeona mtu mmoja katika mboma fulani, kuna watu fulani katika mboma fulani ambapo mtu yule anagojeka, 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 anagojeka. Watu wanasema tuinue mikono, huyu anaenda kukufa. Lakini kabla ya mtu yule kukufa, aliyegonjeka zaidi akaungua, akaungua kiwango kwamba haongei, hanyanyuki mahali alipo, ameungua vibaya mpaka watu wa mboma wakasema mtu huyu atakufa. Ghafla mwingine kwa hiyo mboma anagongwa na gari anakufa, yule mtu anapona.
Yule mtu anapona sasa.
Sasa hapo hapo ndipo naelewa kwamba kuna wanaotumia nyota za afya za watu. Anakuja anaungua tena anaungua katika hiyo mboma tena, mwingine anakufa, anaamuka.
Na anaamuka.
Sisi sijui kama mtazamaji ashaelewa mambo haya.
Ndugu mtazamaji, hebu jitahidi, kwa sababu jitahidi kabisa.
Hawa watu wanahitaji ukombozi. Hizi mboma zina madhabahu.
Jitahidi kabisa. Hizo ndoto zote umeona tayari, tunataka tukusaidie kwa haraka. Unahitaji usaidizi wa haraka. Usijifanye kwamba mimi sina.
Kalaba.
Zile ndoto ulizoota zote na zile ulisahau, hata kama unasahau, na yule ambaye haoti, andika message, tunataka tukusaidie.
Hey. Hey. Andika message kwa jina la Yesu.
Alafu chukue sadaka ujiunganishe, ujiunganishe.
Ajiunganishe. Hii si kitu ya kudharau. Haya mambo tunaongea jamani, si ya kudharau. Ndoto nyingine ambayo inasumbua watu sana ni ndoto ya mtu kuota anaibiwa manguo. Mtu anaota anaibiwa manguo.
Aha. Anaibiwa manguo.
Unaona kwa ndoto waizi wanaiba manguo, ama unaota kwa ndoto unaona nguo zako ziko kwa kamba na zinapeperushwa na upepo zinapotea.
Na upepo.
Unaona ndoto kama hiyo?
Ya.
Yaani zinapeperushwa na upepo zinapotea. Ama mtu mwingine anaota ndoto anaibiwa nguo.
Anaibiwa nguo.
Nisikize vizuri mtazamaji, wakati andui anataka kukutia aibu, yaani jambo likutokee uingiwe na aibu.
Ya.
Yaani lifikirie jambo lote linaweza tokea ukaingiwa na aibu. Kwamba kila asubuhi ulikuwa unaamka unaenda kazi, ghafla unafutwa unaanza kulala.
Ghafla unafutwa, ghafla unafutwa.
Unafutwa. Ama biashara ulikuwa nayo, una malori, una makanda zinabeba vitu, ghafla malori zinapata ajali kwa wakati mmoja, biashara inasimama, unarudi pale kwa nyumba.
Zinapata ajali.
Wakati mchawi amepanga kukutia aibu, ukukutia aibu mtazamaji, atakuotesha, utaoteshwa ndoto ya kukuonya.
Kukutia ajibu.
Utaoteshwa ndoto la kuonywa. Utaota waizi wakiiba nguo zako.
Wakiiba nguo zako wakikimbia.
Utaota unaibiwa nguo zile unapenda, ama utaota upepo unapeperusha nguo zako mkali, unapeperusha nguo kutoka kwa kamba, zinapeperuka, zinaenda, zinaingia mahali huwezi kuchukua.
Upepo mkali. Mkali. Ya.
Ama utaota ndoto ukiwa uchi na uko mbele ya watu, aidha mbele ya baba, Mbele ya mama ama mbele ya nani.
Yaha, uchi bila. Utaota ukiona huna nguo.
Wakati mchawi ama andui amepanga kukutia aibu, utaoteshwa ndoto, either unaibiwa manguo zako ama upepo unapeperusha manguo kutoka kwa kamba na zinapotea na upepo, ama unaoteshwa ukiwa uchi.
Kutia aibu. Ama huna nguo.
Wachawi wamepanga kukutendea kilinjambo. Kilinjambo sijui hiyo ni Kiswahili ama ni kinini. Kilinjambo.
Wamepanga kabisa kukuaibisha kabisa.
Kilinjambo likutokee. Yaani kitu kikutokee uaibike.
Uaibike kabisa.
Uaibike, either ndoa lako livunjike uaibike. Either ushikwe na kigonjwa cha aibu. Either pengine mahusiano ambayo ulikuwa unajigambangamba na kujinandi nandi na kujidaindai nayo, hayo mahusiano yanafunjika.
Ni mambo mengi ya aibu yanaweza kukutokea.
Yaani mambo mengi ya aibu inakutokea.
Ya aibu.
Na ndio maana tunasema chukua simu yako, jiunganishe. Kuna ndoto zingine ambazo hatujazisema.
Ziko nyingi.
Ziko mingi sababu ya muda na tunataka kutoka studio.
Ziko nyingi. Ziko nyingi. Ziko nyingi.
Kuna mambo ndoa mingi ambazo nataka uchukue simu yako niandikie ndoto na uniandikie matokeo ambayo inakutokea. Kama una ndoto, niambie tu mimi siotangi, lakini wanga nikianza kitu kinaisha vibaya. Ama nikitenda jambo alionekani. Nitakuambia ni nani aliyekukamata na alikukamatia wapi na ni siku gani na umefungiwa wapi, ni kwa nyungu, ni kwa chupa, ni kwa mchanga, ni kwa makaburi, ama wewe umeshai uzaliwa kwa laana. Nitakwambia na kukuambia sio kukuambia tu nikuaibishe, ninakuambia ndio nikukomboe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ya. Amen. Amen.
Mtazamaji, kuna kuota umebeba mzigo mzito.
Kubeba mzigo mzito. Unaota umebeba mzigo mzito.
Unaota umebeba mzigo mzito.
Hata wengine huamuka asubuhi kama amelala amebeba mzigo, amechoka sana. Unaota umebeba mzigo. Na wengine hata huamuka asubuhi unajisikia kama umelala umebeba beba, umebebeshwa mizigo. Hiyo ni umojawapo kwamba tayari katika maisha yako unapoona ndoto kama hizo, hebu andika message mtazamaji, tunataka tukusaidie kwa hizo ndoto zote ulizoona. Ndipo utajua nzuri na mbaya.
Ndio. Wakati Yesu alisema njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Ndio.
Yesu alikuwa anaelewa kwamba watu wanaweza wakachukuliwa msukule.
Ndio.
Msukule tushauongea kwa kina na tutarudi tena kuongea kuhusu msukule. Maana mimi ndio niliopewa ufunuo huu Kenya.
Ndio. Ndio.
Wale wengine wanasikia ukiongea tu lakini wanafanya makosa kubwa sana wakiongea kuhusu msukule. Tulisema hivyo mchungaji, unapohubiri kuhusu msukule tafadhali usiseme ya kwamba kamata msukule. Please usiseme hivyo. Sema mrejeshe msukule, rejesha. Rejesha msukule. Sasa wakati mtu amechukuliwa msukule, amechomolewa.
Amechomolewa.
Ni kama uchukue soda, chupa ya soda imejaa, alafu hiyo soda utoe na ufunike chupa tena. Kitambaa kimeandikwa lebo ya aina ya soda na imefunikwa.
Aina ya soda.
Lakini ukienda kuangalia ndani unakuta soda ilitolewa ikajazwa maji.
Soda ilitolewa.
Sasa mwanadamu anaweza akachomolewa, roho ya binadamu ikaondolewa. Roho hii ndio ambayo inajua kujitunza. Roho ya binadamu ndio ambayo inaelewa mambo ya roho. Sasa akachomolewa hiyo roho na akajazwa kiroho kingine. Sasa akawa mchawi anaweza kuja usiku ukiwa umelala. Ama mtu aliyechukuliwa msukule ana aina mingi sana. Kuna aina mingi za misukule, aina mingi.
Zipo aina nyingi.
Lakini kuna moja nimeona Kenya inatenda kazi sana. Kenya aina mbili za misukule. Mmoja huwa anapotea kabisa, anakufa ghafla.
Anapotea kabisa.
Anakufa ghafla. Mwingine anapotea kabisa, hapatikani. Anatangazwa kwa vyombo za habari.
Hapatikani.
Na mwingine msukule ni yule wa kulala popote, wakati wowote na kila chochote. Mkikaa hapa anaanza kulala. Mkikaa kwa gari amelala. Mkienda safarini mkifika amelala. Mnakuwa mnaongea na kungolota, na kungorota kwake ni hatari. Sasa mtu aliyechukuliwa msukule anjielewi, lakini huo uchoka, anajihisi amechoka. Sasa wakati unaota ndoto unabeba mizigo mizito, ni kwamba hivi mtazamaji, ni kwamba umechukuliwa msukule usiku, wengine wakilala, wachawi wanakuja wanakuchukua, unaenda kubeba vitu kwa mafactory.
Wanakutumia sasa. Unaenda kutumiwa huko.
Unabebeshwa vitu kwa mafactory, unabebeshwa vitu kwa makampuni, unabebeshwa vitu. Sasa roho yako inaona, utaota ukibeba mizigo mizito. Utaota unaona unabeba. Na ndio maana watu hawa ni wale wanakuanga magerezani, ambapo Mungu anasema wafunguliwe magerezani watoke. Mtu unaota ukiwa unabeba mizigo, unaweza kuwa unafanyanga kazi kwa duka ya Mjomba na unjui, ama unafanya kazi kwa nduka ya jirani na unjui, ama unafanyishwa kazi mahali mbali sana hata nchi ingine na unjui.
Mhm. Mhm. Yeah.
Lakini sasa chenye utaota ni kwamba unaota unabeba mizigo mizito.
Mm.
Nataka nikujengee ukuta, nataka nimuombe Mungu akusaidie, maana nimepewa hekima hii nikusaidie.
Mhm. Mhm.
Sijui kama kuna mwingine atatokelezea, lakini hii nimepewa nikusaidie katika jina la Yesu Kristo.
Yeah.
Nataka uchukue sadaka unjunganishe na upako huu, na uchukue uniandikie SMS kwa simu yangu, nitakupigia simu na nitakusaidia katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Mhm. Yeah.
Ndugu mtazamaji, kwa hivyo Mungu anatenda jambo. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, iko namna hii. Ndoto ni habari inayotoka rohoni, na ukitaka kujua habari ulioletewa ndoto, usiende kwa mtu akwambie ulipoota na nyoka eti jihadhari na hiyo nyoka inakuja.
Yeah.
Ama ukaota na mtu anakuambia uliona picha ya baba yako eti alikuwa anakuchinja, ukafikiri kwamba ni baba mzazi.
Mm-mm.
Ndoto nimeanza na kusema ya kwamba ni mapicha yaliyopigwa kwa event fulani. Kama mlikuwa kwa sherehe ya harusi, mtampiga mtu akiwa anatoka kwa nyumba yake, mtampiga mtu akiwa anaingia kwa gari, mtampiga mtu akiwa ameketi kwa mti akinjienjoy pale maana anangojea harusi, mtampiga akioa, na mtampiga akiwa kwa pete, mtampiga akisaini, mtampiga akienda mitoni kupiga mapicha mengine, na mtampiga akiwa kwa mahoteli.
Mhm. Yeah. Mhm. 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 Mm. Mhm.
Mkaniletea mimi ambaye sikuwa kwa hiyo harusi.
Mhm.
Ukinipa picha na uniwache, nitachanganyikiwa.
Mhm.
Maanake nitakuwa naona picha tu, naona hii kweli alipigwa, lakini sijui alipigiwa wapi.
Mhm.
Nahitaji mtu aliyekuwa kwa harusi nikamuuliza, hii picha ilipigwa wapi? Aniambie.
Mm.
Na hii picha ilipigwa wapi? Aniambie. Na hii picha ilipigwa wapi?
Yeah.
Aniambie.
Mhm.
Ndoto unapoota si vile ambavyo unaona. Katika ulimwengu wa ndoto ni roho iliyojigeuza ikakuwa kitu ambacho ulikiona.
Mhm. Mhm.
Na hiyo roho imetumwa kufanya mambo fulani.
Mhm.
Unahitaji mtu wa Mungu aliyepewa hekima akufasirie ndoto, akutafsirie ndoto, akuelekeze kwa ndoto ili uepukane na madhara ya ile ndoto katika jina la Yesu.
Mm. Yeah. Mhm.
Na mimi niko hapa, chukua simu yako uniandikie.
Yeah.
Chukua simu yako niandikie SMS kwa hizi namba unaona, na kisha baadaye utume sadaka, usipuuze. My brother, my sister, usipuuze. Tuma sadaka kwa namba unaona hapa kwa screen ya M-Pesa. Na ukishatuma ningoje, naomba na mimi nitakupigia simu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka tumalize hii kitu, Pastor Thomas.
Amen. Ndugu mtazamaji, ni kwamba kitu ambacho kitakusaidia leo tumezungumzia kuhusu ndoto. Hebu sikiza kwa makini. Kuna ndoto uliota ukasahau, na kuna wewe hauoti kabisa, na kuna zile uliota hukuelewa maana yake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Fanya haraka kabla hazijaanza zile mbaya kutimia juu ya maisha yako, na zile nzuri tunataka unapotuma, unapoandika message kuhusu ndoto ulizoona, tuweze kukutafasiria.
Ndiyo.
Ikiwa ni ndoto nzuri ziweze kuanza kutimia sasa, zipaliliwe kwa sadaka ambayo utainua, kwa sadaka ambayo utatoa pamoja na hiyo message utakayoandika.
Ipaliliwe. Kalabasha.
Na zile ndoto ambazo uliota ambazo unazikumbuka, tunataka tuziangalie, alafu kisha unapoandika message tutaziangalia, alafu kisha tukupe tafasiri na kisha tukusaidie.
Ndiyo. Ndiyo.
Ufanye haraka, maana usingoje zianze kutimia na katika maisha yako zianze kuharibu mambo yako.
Ndiyo.
Hebu fanya haraka, karibu sana, na uendelee kuangalia vipindi hivi, na usingoje, usisikize watu vile wanasema, usingoje. Hebu fanya haraka.
Katika jina la Yesu. Nataka nikakuombee wewe ambaye umeota ndoto na ikiwa ni nzuri ikatimie. Nataka nikuombee wewe ambaye umeota ndoto na ni mbaya inakutisha. Naomba jina lako, na hata wale wameota nzuri nataka jina lako. Na wale ambao unasema uoti kabisa, jina lako nalitaka. Nikuombee, nikufungulie anga yako. Maana bila ndoto hata wale waliotengeneza mwangaza, sitima, ni ndoto waliota. Wale waliotengeneza magari ni ndoto waliota. Wale ambao walianzisha kutengeneza vitu duniani ni ndoto waliota. Sasa bila kuota ndoto inayokuelekeza ni ngumu sana kufaulu. Nataka nikuombee Bwana akusaidie wewe ambaye kabisa kabisa masikio yako ya rohoni na macho yamezibwa na uoni kitu. Nitakusaidia. Na wengine mtaanza kuona wachawi ambao wanawasumbua. Bila nabii tu kukuambia wewe utamuona. Bila nabii kukuambia utamuona kazini, utamuona kwa biashara, bila kuhitaji nabii, macho yako nikiyafungua hivi utaona katika jina la Yesu. Na kisha baadaye utatuma simu yako nikusaidie, ama kama mlokole umeokoka utangongana na hiyo kitu utachokiona, na utume sadaka hapa nikusaidie katika jina la Yesu. Nataka nikaombe kwa ajili yako. Inua mikono yako juu.
Juu mwamini Mungu katika jina la Yesu na Mungu ataenda kukusaidia. Mungu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji wangu amesikia tafsiri ya ndoto, ambao ndoto hizi Mungu wengine wameota na wengine hawajaota, ila wameota zingine ambao hatujazisema, na kuomba ndoto mbaya iliyootwa na mtazamaji iondoke na ing'oke kabisa na ikauke, na wale ambao waliota ndoto nzuri na ipalilia na ipalilia kwa jina la Yesu na kwa damu la Yesu, hiyo ndoto litimie, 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 litimie. Na wale wanaota ndoto wanasahau, macho yao na masikio yao ya rohoni na akili zianze kufunguka, na wale hawaoti kabisa, na kamata mchawi aliyekamata njia zao, wakarimasunda rakanga kakalaka sokorobakangaka wakakanga lakasontoriambula mamazaya akafunguka kwa jina la Yesu. Mungu nakushukuru maana umesikia na mtazamaji wangu amebarikiwa na imetendeka kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mtazamaji, usiondoke bila kuniandikia SMS. Andika SMS na ujiunganishe na madhabahu na Mungu atakusaidia. Kipindi hiki kimekubariki sana, nina uhakika. Lakini hadi wakati mwingine lazima tuondoke studio tukuache na neno moja ya kwamba Mungu akiwa upande wako hakuna awezaye kuwa kinyume na maisha yako. Nataka utume ndoto nikusaidie. Hakuna mtu anayeweza kufanya mambo haya na kusema mambo haya ikiwa Mungu hayuko na yeye. No man can do this except God be with him. Shallom.